Hello, everyone.
Habari kila mmoja.
This Bible seminar this spring is so graceful.
Mkutano wa hii Biblia kwa wakati huu ni wa kupendeza sana,
Many pastors from all around the world have joined us, congratulating us and also giving us hope.
na wachungaji wengi duniani kote wameungana pamoja nasi, wanatupatia tumaini.
But the more important thing is the precious word that God has given us.
Lakini kitu cha thamani ni lile neno ambalo Mungu ametupatia kupitia neno katika Biblia.
Through the words of the Bible, God has expressed all his heart.
Mungu anaelezea moyo wake wote.
If we could clearly know the heart of God and read the word,
Kama kwa hakika tukitambua moyo wa Mungu katika neno, haijalishwe ni nani, utakuwa mwenye furaha.
then no matter who you are, you could only be happy. I'm so happy that with the scriptures open before you that I could speak. I'm so happy about that.
Nina furaha kupitia maandiko nayofungua na kuwa na furaha sana.
And tonight in Exodus 25 of the tabernacle, I would like to speak to you about the Ark of the Covenant.
Hadi wakati huu katika Kutoka sura 25 nataka kuongelea kuhusu sanduku la agano.
Please open the word to Exodus chapter 25.
Tafadhali ufungue kitabu cha Kutoka sura 25.
We will read from Exodus 25, verses 10 through 22.
Tutasoma kitabu cha Kutoka 25 kuanzia mstari wa 10 hadi 22.
If you are there, I will read.
Kama upo hapo nitasoma.
And they shall make an ark of shittim wood, 2 cubits and a half shall be the length thereof, and a cubit and a half the breadth thereof, and a cubit and a half the height thereof.
Nao wafanye sanduku la mti wa mshita, urefu wake na uwe dhiraa 2.5 na upana wake dhiraa 1.5 na kwenda juu kwake dhiraa 1.5.
And thou shalt overlay it with pure gold, within and without shalt thou overlay it, and shalt make upon it a crown of gold round about.
Nawe ulifunike kwa dhahabu safi, ulifunike ndani na nje, nawe tia na ukingo wa dhahabu kulizunguka pande zote.
And thou shalt cast 4 rings of gold for it, and put them in the 4 corners thereof, and 2 rings shall be in the one side of it, 2 rings in the other side of it.
Nawe subu vikuku vinne vya dhahabu kwa ajili yake na kuvitia katika miguu yake minne, vikuku viwili upande mmoja na vikuku viwili upande wa pili.
And thou shalt make staves of shittim wood, and overlay them with gold.
Nawe fanya mti wa mirefu ya mshita na kuifunika dhahabu.
And thou shalt put the staves into the rings by the sides of the ark, that the ark may be borne with them.
Nawe tia hiyo miti katika vile vikuku vilivyo katika pande mbili za sanduku ili kuchukua hilo sanduku.
The stave shall be in the rings of the ark, they shall not be taken from it.
Hiyo miti itakaa katika vile vikuku vya sanduku, haitaondolewa.
And thou shalt put into the ark the testimony which I shall give thee.
Kisha tia ndani ya sanduku huo ushuhuda nitakaokupa.
And thou shalt make an mercy seat of pure gold, 2 cubits and a half shall be the length thereof, a cubit and a half the breadth thereof.
Nawe fanya kiti cha rehema cha dhahabu safi, urefu wake utakuwa dhiraa 2.5 na upana wake dhiraa 1.5.
And thou shalt make 2 cherubims of gold, of beaten work shalt thou make them in the 2 ends of the mercy seat.
Nawe fanya makerubi mawili ya dhahabu, ufanye na ya kazi ya kufua katika hiyo miisho ya kiti cha rehema huku na huku.
And make one cherub on the one end, and the other cherub on the other end, even of the mercy seat shall you make the cherubims on the 2 ends thereof.
Weka kerubi moja mwisho mmoja na kerubi la pili mwisho wa pili. Fanya hayo makerubi ya kitu kimoja katika kiti cha rehema mwisho huku na mwisho huku.
And the cherubim shall stretch forth their wings on high, covering the mercy seat with their wings, and their faces shall look one to another. Toward the mercy seat shall the faces of the cherubims be.
Na hayo makerubi yatainua mabawa yao juu na kuifunika hicho kiti cha rehema kwa mabawa yao, na nyuso zao zitaelekeana hii na hili, nyuso za hayo makerubi zitaelekea kiti cha rehema.
And thou shalt put the mercy seat above upon the ark, and in the ark thou shalt put the testimony that I shall give thee.
Weka kiti cha rehema juu ya hilo sanduku, kisha utie ushuhuda nitakaokupa ndani ya sanduku.
And there I will meet with thee, and I will commune with thee from above the mercy seat, from between the 2 cherubims which are upon the ark of the testimony, of all things which I will give thee in commandment unto the children of Israel.
Nami nitaonana nawe hapo kwa kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema katikati ya makerubi mawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo hayo nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli.
Okay, we read 2, verse 22. The Israelites of God, they exited Egypt.
Nimesoma hadi mstari wa 22. Wana wa Israeli baada ya kutoka Misri,
In Egypt, from the south to the north flows the Nile River.
Misri kutoka kusini na kaskazini kunatiririka huu mto wa Nile.
And so the river starts off from Africa and it heads northward.
Huu mto umeanzia Afrika na kuelekea upande wa kaskazini.
And usually there is sand in the rivers, and the sands are heavy, so they sink to the bottom.
Kwa hiyo kwa sababu kuna mchanga katika mto, basi wanazama hadi chini kabisa.
But the soil that flows in the Nile River, it's called the sedimentary soil.
Lakini huu mchanga unaotiririka kutoka mto wa Nile unaitwa sedimentary.
섞여 있는 흙입니다.
And so it's soil mixed with rotten tree barks and rotten tree leaves and whatnot.
Kwa hiyo kupitia hata huu mchanga unaweza kutengeneza kama
And this kind of sand is much lighter than the other kinds of sand.
mchanga wa namna hii ni mwepesi kuliko mchanga mwingine.
So this kind of soil flows together with the river water.
Kwa hiyo mchanga wa namna hii unatiririka pamoja, wakati ule mchanga wa kawaida unakaa nyuma.
Regular soil sinks to the bottom.
나와서 이제 그 나일 하류쪽 한 지점에서 그게 쌓이게 돼요.
And then towards the end of the Nile River, all of those soils, they begin to pile up.
Alafu hadi mwisho wa mto wa Nile hii mchanga unakusanyika.
높아져 버려요. 강바닥이.
And the soil, it begins to stack up, up and up. And what it does is it elevates the ground.
Basi wakati ule mchanga unaweza kukwama,
And more sedimentary soil stacks on top, and it covers more on top.
lakini mchanga mwingi wa sentimeta unakaa kwa juu zaidi,
And the water is no longer able to flow that way.
alafu maji hayawezi kutiririka zaidi.
여러 갈래 모여가지고 하류로 내려오는데
Now, usually the waters flow from the higher places to the lower places, get together and flow downwards.
Kawaida maji yanatiririka kutoka juu hadi chini kwenda chini zaidi,
지점에 와서 흙이 쌓일 때 옆으로 막 새가기 시작하면서 강이 갈라지게 돼요.
But the Nile River, it all flows together, but then towards the end, because of the stacked up soil, they begin to branch out this way, branch out that way.
lakini huu mto wa Nile hautiliriki hadi mwisho kwa sababu ya huu mchanga, basi inaanza kutoa matawi yake.
And so towards the end of that river is very fertile ground.
Kwa hiyo hata nchi hii ardhi inaishia katika mto wa Nile ni ina rutuba nyingi sana.
And so of the fertile ground, the area called Goshen was very fertile and it farmed well there.
Kwa hiyo katika hii mchanga unaitwa Goshen, kwa hiyo una rutuba nyingi.
In the country of Israel, Egypt, Joseph became the governor of Egypt.
Katika nchi ya Misri, Yusufu akawa waziri wa Misri.
And after the 7 years of prosperity, when there was the 7 years of famine,
Baada ya miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa, Yusufu aliwaita familia yake yote kwenda Misri.
Joseph called his whole family to Egypt.
삼각주에 있는 땅에 그들은 살았어요.
And they lived in the fertile area of that Nile River, the land of Goshen, by that delta area.
Waliishi katika hii mto wa Nile, katika hii ardhi ya Goshen ambapo kuna mbolea nyingi.
And they came and they lived in Egypt for 430 years.
Na waliishi kama Misri kwa muda wa miaka 430.
And then there came about a new king who did not know Joseph.
Lakini baadaye mfalme mwingine asiyemjua Yusufu, tukisoma kama historia,
Now maybe he didn't study history.
모세의 그 후손들을 그때 핍박하기 시작했고
They began to persecute the descendants of Joseph who saved Egypt.
wakaanza kuwatesa wale wazao wa Yusufu ambao walikuwa ni wazalia wa Misri.
And then in BC 1471,
Lakini BC
애굽에서 나오게 됩니다.
and that's when the Israelites come out of Egypt.
1471 ndo wakati huo Wanaisraeli walitoka nchi ya Misri.
You know, the exact year is not in the Bible, but
Mwaka wa hakika haukuandikwa katika Biblia,
in the history of Egypt, it says that Israelites exited in BC 1471.
lakini katika historia ya Misri anasema Wanaisraeli walitoka Misri mwaka 1471.
1970, 1471년.
1471 BC.
Inamaanisha BC
Excuse me.
약 1500년 전에 예수님 1500년 일어난 일입니다.
1471.
And this happened about 1,500 years before Jesus came.
Hii ilikuwa kama ni miaka 1500 kabla ya Yesu ajaja.
And after they come out of Egypt, they crossed the Red Sea.
Baada ya kutoka Misri wakavuka bahari ya Shamu.
And after crossing the Red Sea, where did they go?
Na baada ya kuvuka hiyo bahari ya Shamu walienda wapi?
시나이 반도로 갑니다.
They entered the peninsula of Sinai in the wilderness.
Waliingia katika huu mlima wa Sinai katika jangwa.
하나님이 모세를 부릅니다.
And at the peninsula of Sinai, God calls Moses,
Na katika huu mlima wa Sinai Mungu alimuita Musa, njoo hadi katika huu mlima Sinai.
come up to Mount Sinai.
하나님이 이스라엘 백성들에게 얘기를 합니다.
And on top of Mount Sinai, God speaks to the Israelites.
Juu ya huu mlima wa Sinai Mungu aliongea na Waisraeli, nitawapatia sheria.
I will give you a law. I talked about this last night.
Tuliongea mambo haya usiku uliopita.
나 복을 주겠다.
If you keep all my laws and do them, blessed are when you come in, I'll bless you in every way.
Kama ukitunza na kushika sheria zangu utabarikiwa uingiapo na utokapo.
On the other hand, if you're unable to keep all the laws, you will be cursed.
Lakini kwa upande mwingine, kama huwezi kutunza hii sheria utalaaniwa.
The Israelites answered that we will keep them all.
Wanaisraeli walisema tutatunza zote.
돌비석 두 개에다가 십계명을 기록합니다.
So God recorded the Ten Commandments on the two tablets of stone.
Mungu aliandika hizi amri 10 katika vibao viwili vya mawe.
One, you shall love no other gods before me. You shall not serve idols unto yourselves.
Usiabudu miungu mingine bali mimi.
You shall not take the Lord thy God's name in vain.
Usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure.
You shall remember the Sabbath to keep it holy.
Uitakase, uikumbuke siku ya Sabato, waheshimu babako na mamako, usiue, usizini, usiibe, usitoe ushuhuda wa uongo, usitamani.
Honor thy parents. Thou shalt not murder. Thou shalt not commit adultery. Thou shalt not steal. Thou shalt not give false testimony. Thou shalt not covet.
이제 기록이 됐어요.
The 10 laws were recorded.
Hizi amri 10 zikaandikwa.
십계명 10개 법을 적은 그 돌판 내려오면서
As those tablets of stone that have the Ten Commandments recorded were brought down, what happened?
Kama vile vibao 10 vilivyoandikwa amri 10 zilivyoshuka chini, kitu gani kilitokea?
10일 동안 소식이 없어요.
Moses was on top of Mount Sinai and there was no news of him for 40 days.
Musa alikuwa mlima wa Sinai na hakukuwa na habari yoyote siku 40.
And so the people at the bottom of the mountain, they thought,
Lakini watu walio chini ya mlima wakafikiri,
there is no food, no water on the top of the mount. How could he survive for 40 days?
hamna chakula, hamna maji katika mlima, watawezaje kuishi hizo siku 40?
We have no idea what happened to Moses.
Hatuna wazo lolote kuhusu Musa.
He hasn't been here for 40 days. He must be dead.
Amekuwa huko siku 40, labda amekufa.
So let us now make gods who will lead us.
Sasa tumfanye Mungu ambaye atatuongoza.
뭐 반지 금 가져와라.
And Aaron tells the people to bring over the gold, the gold necklace, gold rings.
Alafu Haruni akamwambia watu walete hizi pete, hata hizi mikufu ya dhahabu.
And with the gold, they made a calf.
Kupitia hii dhahabu akatengeneza kama ndama.
And this is your God which led you out of Egypt.
Akasema huyu ndiye Mungu wenu aliwatoa katika nchi ya Misri.
모을 수 구심점이 필요해서
Aaron needed a focal point to gather the hearts of all the people.
Haruni alihitaji kama kuzingatia wakati akikusanyisha mioyo ya hao watu.
It was God who led them, but instead of God, Aaron made the golden calf and they were serving that instead.
Ni Mungu ndiye aliwaongoza, lakini badala ya Mungu asema huyu ndiye Mungu aliwaongoza.
Moses in both his arms was coming down with the two tablets of stone, the Ten Commandments.
Musa mikononi mwake akishika vibao viwili vya mawe ameshuka na ile amri 10.
He came and he saw that they made the golden calf, giving offerings to it, dancing and singing.
Alikuja ameona ametengeneza ndama kama sanamu ya ndama kwa akicheza na kula.
And then Moses tosses the tablets of stone, the Ten Commandments, and shatters them.
Alafu Musa akazitupa chini hizi vibao viwili vya mawe hata akazivunja.
Everyone, for sin to be made, there needs to be a law.
Kila mmoja, ili kwa ajili kutambua dhambi tunahitaji sheria.
In Korea, the Congress makes the law.
Sheria kama hii, waziri ndio anatengeneza sheria.
And all the laws are made there.
Alafu sheria gani wanazozifanya huko?
고속도로를 달리는데
A car, when it travels on the Gyeongbu Freeway,
Kama hii gari ikitembea katika hii barabara ya Gyeongbu,
and usually people drive it 100 kilometers an hour.
kawaida watu wanatembea kama kilomita 100 kwa lisaa, lakini mwingine anatembea kama kilomita 110.
And some places you could drive at 110.
160km 달리죠.
But some young people, they drive there at 150, 160 kilometers an hour.
Lakini vijana wanatembea kama kilomita 140, 150 kwa saa.
Without law, whether you're driving at 1,000 or 10,000 kilometers an hour, it will not be a crime.
Pasipo sheria, hata ukiendesha kama 1000 au 100 zaidi hamna shida, lakini kwa sababu sheria ipo, ukivunja hiyo sheria inamaanisha umekuwa mwenye dhambi.
But if a law is made, if you violate that law, it's a sin. So before the law, the Ten Commandments was made,
Kwa hiyo kabla ya hizi amri 10 kufanywa, kutengenezwa,
whether you didn't serve God or not, it was not much of a problem.
haijalishi umemtumikia Mungu au la, hamna shida.
But the Israelites promised to keep the word of God.
Lakini Wanaisraeli walisema tutatunza neno la Mungu,
But they broke that law, and what did they do? They made the golden calf.
lakini wakavunja hiyo sheria.
One, you shall have no other gods before me.
Wakafanya nini?
You shall not make idols unto yourselves.
Wakatengeneza sanamu ya ndama. Nasema usijitengenezee sanamu.
They violated these two laws.
Wakavunja hizi amri mbili.
깨뜨릴 수밖에 없어.
Moses had no choice but to shatter the tablets of stone.
Musa hakuwa na chaguo bali kuvunja hivi vibao viwili vya sheria,
While the law is alive, by that law, the people would have to be cursed.
kwa sababu kama hii sheria bado zipo, watu wakiishi nazo wanahitaji kulaaniwa.
Therefore, 3,000 people are put to death for the sin of making the golden calf.
Hivyo watu 3,000 waliweza kufa kwa sababu ya kuabudu hii ndama sanamu.
So after the Ten Commandments was given,
Baada ya hizi amri 10 kupeana,
the curse continuously came upon the Israelites.
laana kuendelea ilikwenda kwa Wanaisraeli.
If you lied, it was a sin.
Kama ukifanya hivi ni mwenye dhambi, ukilalamika ni mwenye dhambi, ukiiba ni mwenye dhambi, uzinzi ni dhambi.
If you complained, it was a sin. If you steal, it's a sin. Adultery was sin.
죄를 짓게 됩니다.
They ended up committing many sins.
Kwa hiyo waliishia kutenda dhambi nyingi.
So they had to receive curse upon curse upon curse.
Kwa hiyo wanahitaji kupokea laana juu ya laana juu ya laana.
But tonight what we must learn is,
Lakini wakati huu tunahitaji kujifunza ni
십계명을 우리가 어떻게 대해야 하는가?
how should we deal with the Ten Commandments on the tablets of stone?
tunawezaje kama kushughulika na hizi amri 10 katika vibao vya mawe.
있는 상자를 법궤라고 말합니다.
The box where the Ten Commandments was placed in was called the Ark of the Covenant.
Hii kama sanduku ambalo hizi amri 10 zimewekwa tunaitwa sanduku la agano, na hii mfuniko wa sanduku umetengenezwa na
And the lid for that ark was made.
그걸 덮지요.
They make the lid for the Ark of the Covenant and closed up the ark.
walitengeneza huu mfuniko na wakafunika hili sanduku la agano.
이렇게 법궤를 저 뚜껑을 덮게.
And on that lid are two angels, two cherubs, covering that ark with their wings.
Na katika hiyo mfuniko malaika mawili walikuwepo, yani hao makerubi wawili.
Let's look at the picture of the ark. This is actually a pretty good picture.
Ngoja tuone hii picha. Hii ni picha,
Some pictures,
천사 서서 이렇게
baadhi ya picha kuna malaika wamesimama nani
there's the angel standing up with their wings spread. Well, that's pretty wrong.
거의 만들어진 건데
mabawa yao,
But this one is pretty biblical.
lakini hii ni kwa hakika ni kibibilia.
날개 들려져 있죠.
The wings are kind of elevated here, right?
Kama hayo mabawa yao yameyapandisha juu hapa,
And so what they're supposed to be is bound down like this and covering the ark with their wings.
inamaanisha nini? Waliweza kuinama wakifunika hii sanduku la agano na mabawa yao.
And so here in Exodus 25,
Hapa katika Kutoka sura ya 25 inasemaje hapa?
what does it say here? It says this.
Inasema hivi,
자, 25장 10절.
Exodus 25, verse 10.
Kutoka sura ya 25 mstari wa 10.
궤를 짓되 장이 2규빗 반, 광이 1규빗, 고가 1규빗 반이 되게 하고,
And they shall make an ark of shittim wood, 2 cubits and a half shall be the length thereof, a cubit and a half the breadth thereof, a cubit and a half the height thereof.
Na wafanye sanduku la mti wa mshita, urefu wake uwe dhiraa 2.5 na upana wake dhiraa 1.5, kwenda juu kwake dhiraa 1.5.
And thou shalt overlay it with pure gold, within and without shalt thou overlay it, and shalt make upon it a crown of gold round about.
Nao ulifunike kwa dhahabu safi, ulifunike ndani na nje, nawe tia na ukingo wa dhahabu kulizunguka pande zote.
And thou shalt cast 4 rings of gold for it, and put them in the 4 corners thereof, and 2 rings shall be in the one side of it, 2 rings in the other side of it.
Nawe subu vikuku vinne vya dhahabu kwa ajili yake, na kuvitia katika miguu ya minne, vikuku viwili upande mmoja na vikuku viwili upande.
And thou shalt make staves of shittim wood, and overlay them with gold.
Nawe fanya mti wa miti mirefu ya mshita na kufunika dhahabu.
And thou shalt put the staves into the rings by the sides of the ark, that the ark may be borne with them.
Nawe tia hiyo miti katika vile vikuku vilivyo katika pande mbili za sanduku la kuchukua hilo sanduku.
The stave shall be in the rings of the ark, they shall not be taken from it.
Hiyo miti itakaa katika vile vikuku vya sanduku, haitaondolewa.
And in verse 16 it says,
Mstari wa 16 inasema,
And thou shalt put into the ark the testimony which I shall give thee.
kisha tia ndani ya sanduku ushuhuda nitakaokupa.
기록한 돌판을 가리켜 말합니다.
The testimony here is talking about the tablets of stone that has recorded the Ten Commandments.
Ushuhuda inamaanisha zile amri 10 zilizoandikwa katika vibao viwili vya mawe.
And in verse 17,
Mstari wa 17,
속죄소를 만들되 장이 2규빗 반, 광이 1규빗 반이 되게 하고,
and thou shalt make a mercy seat of pure gold. 2 cubits and a half shall be the length thereof, and a cubit and a half the breadth thereof.
nawe fanya kiti cha rehema cha dhahabu safi, urefu wake utakuwa dhiraa 2.5 na upana wake dhiraa 1.5.
Make a mercy seat of pure gold. What is the mercy seat? It is the lid of the ark.
Nawe fanya kiti cha rehema cha dhahabu safi. Hii kiti cha rehema ni nini? Ni hiyo mfuniko.
That lid is made of pure gold.
Huo mfuniko umetengenezwa kwa dhahabu safi,
날개로 그 궤를 덮.
And made of pure gold, they had those angels cover that lid with their 2 wings.
umefanywa kwa dhahabu safi, na hao malaika wawili walifunika na mabawa yao mawili.
And they should have to lower their wings more than that to cover the lid, right?
Hamna kitu kingine cha kufunika huu mfuniko zaidi ya hawa.
So the two angels are covering the ark because
Hawa malaika wawili wamefunika huu mfuniko kwa sababu
what are they saying? Meaning, do not open the ark.
wanasema inamaanisha usifungue ili sanduku.
Do you understand?
Umeelewa?
Why do they say do not open it?
Kwa nini wanasema usifungue hiyo?
It means do not look at the Ten Commandments.
Hii inamaanisha usiangalie hizi amri 10.
Everyone listen carefully.
Kila mmoja usikie kwa makini.
성경 찬송이 있는데
In Korea, there is a hymnal in the Bibles.
Katika Korea kulikuwa na hii tenzi katika Biblia.
하고 사도신경이 나옵니다.
At the front parts of the Korean hymnal, they have the Lord's Prayer and the Apostles' Creed.
Mbele ya hii nyimbo kuna hiyo kama Amri 10 na pia kuna hiyo.
And in the back, they have the Ten Commandments. Is that so in your hymnal Bibles?
Je, katika Biblia yako kuna hizi nyimbo za tenzi?
That's how it is for the most part, right?
Sehemu nyingi, ndio.
이야기 좀
Let's talk about this.
Tuzungumzie kuhusu hilo.
There is the Lord's Prayer.
Kuna haya masala ya Bwana.
They say it is the Lord's Prayer.
Wanasema hii ni sala ya Bwana.
좀 성경을 알아야
We have to know what the Bible says about the Lord's Prayer.
Lazima tujue Biblia inasemaje kuhusu hii sala ya Bwana.
A long time ago when I used to go to the Presbyterian Church,
Zamani nilipokwenda kanisa la Presbyterian,
3장 찬송 주기도문으로 예배를
and so usually when they end the services, we'll sing hymn number 3 and we'll close the service with the Lord's Prayer, they said.
kawaida baada ya kumaliza ibada tunaimba nyimbo ya tenzi namba 3, alafu tunasali sala ya Bwana.
Saying it is the prayer taught by the Lord. But when you look in the book of Matthew,
Ukiangalia katika kitabu cha Mathayo
we see that the Lord's Prayer is being used contrary to the will of God.
tunaweza kuona hii kama sala ya Bwana imetumiwa kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, lakini Mungu anasemaje katika hii sala ya Bwana katika Mathayo?
What did God say about the Lord's Prayer in Matthew? He says, when you pray, do not do vain repetition.
Anasema unapoomba usiombe kama
The Lord does not want that kind of prayer.
Mungu hapendi maombi ya namna hii ya kelele.
간단하게 너무 길게 기도하는 것만 좋은 게 아니라
Just praying long on and on does not necessarily mean it's a good prayer.
Kuomba kwa muda mrefu sio kwamba haya ni maombi mazuri.
할 수 있지만
Yeah, if you need to, you can pray for long hours and go all night long.
Kama unataka ndio unaweza kuomba muda mrefu hata masaa kwenda,
자기 기도 막 그걸 나타내기 위해서 하는데
But people, they make long prayers to make it look like they're praying a lot and saying what's not even in their hearts.
lakini watu wanaomba maombi marefu kuona kama wanaomba vizuri.
And people think that you have to talk a lot for God to hear you.
Alafu watu wanasema ili Mungu akusikie.
And God says, do not do that.
Mungu anasema msifanye hivyo.
But instead, you should pray like this.
Lakini badala yake muombe kama hivi.
기도를 하라 그 말이에요.
Meaning you should pray in this manner.
La maanisha uombe katika tabia hii.
He's not saying go and recite this.
Haijasema uende na ukalili mambo hayo.
그렇게 주기도문 하죠.
People who just memorize and recite, they just memorize it, our Lord who is in heaven.
Watu wanaokalili na kukumbuka tu wanasema Bwana uliye mbinguni, wanafanya maombi hayo.
And they make that prayer.
이름을 거룩하게 하시며
Our Father God who art in heaven, hallowed be thy name.
Baba yetu wa mbinguni uliye mbinguni, tukuzwe jina lako.
And they go on and recite it.
Wanaenda kwa kukalili hivyo.
죄를 사하여 주옵시고
And forgive us as our debts as we forgive our debtors.
Usamehe kama makosa yetu kama tunavyowasamehe wadeni wetu, utupatie mkate wetu wa kila siku.
And give us this day our daily bread. Everyone listen.
Wanataka kusikia?
You have a stack of food and you give us our daily our bread.
Tumeishiwa chakula, utupatie kama mkate wa kila siku.
Give us our daily bread. Is that true prayer?
Hii ni maombi ya kweli.
That's what God hates.
Mungu hayo ndiyo anachukia.
A outwardly prayer.
Kwa maombi ya sura nje tu,
A heartless prayer.
진짜 주님을 제일 싫어합니다.
That's what God hates the most.
Mungu anachukia zaidi.
When I don't have food, please give us our daily bread.
Kama sina chakula, tafadhali tupatie mkate wetu wa kila siku,
And forgive us our debts as we forgive our debtors.
na usamehe makosa yetu kama tunavyosamehe makosa yetu.
How much of our debtors have you forgiven?
Ni makosa mangapi unasamehe wadeni wako?
And forgive your sins like that?
Unasamehe dhambi zako kama hivyo?
우리에게 말씀하시기를
The Bible tells us,
Biblia inasema
장로가 하지 말고
don't try to make those long, grand prayers,
usifanye maombi hayo ya muda kama marefu,
주기도문을 가르쳐 주신 거예요.
but with the heart of what you need, pray simply to the Lord. That's what the Lord's Prayer is teaching.
kwa moyo uombe tu kwa njia nyepesi. Hivyo ndivyo Mungu alifundisha.
The Bible did not give us the Lord's Prayer for you to memorize and recite.
Mungu akutupatia hayo sala ya Bwana ili tuweze kukalili kama na kuirudia tu.
But He's teaching us how to pray. You should pray in this manner.
Alitufundisha namna gani ya kuomba, tuombe katika tabia hii.
But when we're just reciting it,
Inamaanisha ukikalili tu kama hivi,
whether you have bread or not,
죄를 사하여 죄를 사하여 주옵시고
give us our daily bread.
kama una mkate tupatie mkate wa kila siku.
Forgive us our sins. Let your will be done on earth as it is in heaven.
Utusamee makosa yetu, mapenzi yako yatimie kama yaliyoko mbinguni hapa duniani pia.
What is that saying? Let thy will be done on earth as it is in heaven.
Inasemaje? Anasema mapenzi yako yatimie kama yalivyofanyika mbinguni.
What does that mean?
Inamaanisha nini?
못 받고 우리 죄를 사하라는 그 하나님의 뜻인데
The will of God in heaven is that Jesus to be crucified to forgive our sins.
Mapenzi ya Mungu mbinguni kwamba Yesu Kristo asulubiwe kwa ajili ya dhambi zetu.
의미로 성경은 예수님을 가르칩니다.
Have him be crucified so that our sins be forgiven. With that meaning, Jesus taught that prayer.
Hii kwa ajili Yesu atasulubiwa, ndio maana Yesu alifundisha hii sala.
But more importantly,
Kitu cha muhimu zaidi ni
자, 이 뜻이 하나님의 땅에 이루어지다는 이 사실은
let thy will be done on earth as it is in heaven. What does that mean?
mapenzi yako yafanyike huko duniani kama yalivyofanyika mbinguni. Inamaanisha nini?
The will of God is for Jesus to be crucified to forgive our sins.
Mapenzi ya Mungu ni Yesu kusulubiwa kusamehe dhambi zetu.
But now Jesus has already been crucified and died.
Lakini saizi Yesu alishasulubiwa na akafa.
And let thy will be done on earth as it is in heaven.
Saizi mapenzi yako yatimie kama huko mbinguni.
너무너무 싫어하신다.
Having these kinds of heartless prayer is what God really hates.
Kuwa na maombi ya namna hii kuendelea, Mungu anachukia zaidi.
Think about it. Maybe you have sinned.
Fikiria kama hivi umekuwa na mwenye dhambi.
Suppose my son,
Kwa mfano labda mtoto wangu,
and I've talked about this,
nimeongea kuhusu hili,
딸 하나 아들 하나 키웠는데
I raised one daughter and one son.
nimemkuza binti mmoja na mtoto mmoja wa kiume.
I am thankful to my wife for many things,
Nina shukrani kwa mke wangu kwa mambo mengi, lakini kitu ninachoshukuru zaidi kwa mke wangu, ameweza kuzaa binti yangu na mtoto wangu wa kiume.
but what I'm most thankful to my wife is she gave birth to my daughter and my son.
7살 될 때
And when my son daughter were 7, 6 years old,
Wakati binti yangu na mtoto wangu akiwa na miaka 6, 7,
I wanted to teach the world of the heart from the Bible to my kids.
nilitaka niwafundishe ulimwengu wa moyo kupitia Biblia kwa watoto wangu.
And the most importantly, I wanted to teach them self-control.
Na kitu cha muhimu zaidi nilitaka kuwafundisha uwezo wa kujitawala.
Everyone, when we read these words,
Tukisoma hili neno,
아메리카 신대륙을 발견할 때 미국 사람 굉장히 지혜롭고 근실했다.
they say when America was first founded, the people living in America, the Americans, they were very humble and sincere.
watu wanasema walipopata watu wa Marekani, walipowaona ni watu wanyenyekevu na waaminifu, lakini wakati huu saizi watu wa Marekani,
But then what happened in America was there was a doctor named Dr. Benjamin Spock.
kuna daktari anaitwa Benjamin Spock.
And he was a doctor, a pediatrician.
Alikuwa katika udaktari wa APD na akaandika kitabu.
And he wrote a book. And the title of the book is The Common Sense Book of Baby and the Child Care.
Katika kitabu kama jina lake naitwa ni Matunzo ya Mtoto na Kumkuza Mtoto.
It was a book about how to raise young children. It's a very thick book.
Ni kitabu bandia kabisa.
And the contents of that book is,
Katika yaliyomo katika kitabu ni
when the baby cries, go ahead and give it the pacifier.
mtoto akilia umpatie hii pacifier.
Everyone in the book is saying the baby cries because it needs to be breastfed.
Katika hii kitabu inasema mtoto akilia inamaanisha anahitaji kunyonya maziwa.
And at that time, America, it was founded on Puritan values.
Wakati huo kama Marekani ilikuwa katika Puritan values,
And the Puritans were very strict when it came to raising children.
na huyu Puritan alikuwa ni mkali katika kukuza mtoto.
The Puritan mothers,
Huyu mama yake Puritan
they had already scheduled a time when to breastfeed their children.
tayari walikuwa na ratiba wakati gani wa kumnyonyesha huyu mtoto.
And they didn't just feed them just because they cried.
Hawakumnyonyesha tu mtoto kwa sababu analia.
Even though you want to eat, even though you want to be fed,
Ingawa ndio unataka kula, ingawa unataka kunyweshwa maziwa,
you will only be fed during the scheduled time, and that's it.
utalishwa maziwa wakati wa ratiba kama hii, ni hivyo tu.
And so back then, the children, even though they wanted to eat, they would have to wait until they were fed.
Basi wakati huo hata watoto ingawa wanataka kunyonya, lakini wanatakiwa kusubiri hadi wakati ukifika.
And it gave them self-control.
Hii tunaita uwezo wa kujitawala.
So when they arrived in America,
Lakini wakati huo yalipotokea kule Marekani malezi,
the country of America, it developed very quickly, the industry, the civilization.
nchi ya Marekani ikaendelea kwa haraka katika viwanda, hata walipojenga kama ikulu.
When they were building the Empire State Building, do you know how long it took them to build it?
Unajua ilitumia muda gani kujenga hiyo?
It took them 13 months to build the Empire State Building.
Ilichukua kama miezi 13 kujenga hii ikulu.
And I've built many chapels.
Mimi nimejenga makanisa mengi.
It takes about 1 month to build one level.
Inachukua mwezi mmoja kujenga tu gorofa moja.
But it's 102 stories tall, but they finished it in 13 months in that huge building.
Lakini kama gorofa 100 wamemaliza kwa siku kama hizo miezi 13, ni kubwa sana.
Back then, they didn't have great tools, great cranes and things like that.
Hata wakati wa kuwa na vifaa kama vizuri kama wakati huu.
Back then, the American people had a lot of wisdom
Hata wakati huo Wamarekani walikuwa na hekima sana
and had real strong ability for self-control.
na walikuwa na uwezo mkubwa kwa ajili ya uwezo wa kujitawala.
And now, through the book of Dr. Benjamin Spock,
Lakini saa hizi kupitia kitabu cha Daktari Benjamin Spock, watu wengi wakaanza kusema, hii itaharibu Marekani, hii sio, ni makosa.
many people in America said, this will ruin America. This is wrong. But the mothers,
Lakini wamama
Many of them did not learn special things.
소아과 의사의
Wengi hawakujifunza vitu maalumu.
And since a doctor, a pediatrician is recommending this,
시간 맞춰서
Tangu alipopata hii PhD elimu ya hiyo wao,
mothers who used to breastfeed according to a schedule,
대개 우유
basi wamama walikuwa wananyonyesha watoto kulingana na ratiba, lakini
but just began to feed the babies whenever they would cry.
그래 그 이후에
wakaanza kunyonyesha watoto kila watoto wanapolia.
이후의 시대는
And so the generation after the children who were fed every time they cried,
Kizazi baada ya hicho kizazi wanaonyonyesha kila wakati wakilia,
these children had very deteriorated self-control.
hao watu walikuwa hawana uwezo wa kujitawala.
As I raised my children,
Nilipoweza kukuza watoto wangu,
when my children became 6, 7 years old,
watoto wangu walipokuwa na miaka 6, 7,
자제력을 가르쳤습니다.
I taught self-control to my loving kids.
niliwafundisha uwezo wa kujitawala kwa watoto wangu wapendwa.
Eunsook would say to me, Father, candy. I would buy her candy.
Watoto muda mwingine wanasema baba pipi, na wanunulia pipi.
Dad, ice cream.
Ah, baba ice cream, ninawanunulia ice
I'd buy her ice cream.
아이스크림도 맛있다고 지금 아빠도 보기 좋지요.
cream.
And the kids eat the ice cream. They're so happy. It makes me happy.
Watoto wakila hii ice cream wana furaha na inanifanya mimi niwe na furaha.
But I thought to establish self-control in them,
Lakini kama kufikiri tunahitaji kusimamisha uwezo wa kujitawala ndani yao.
sometimes when they say, Daddy, ice cream, and they want some ice cream, I always bought for them.
Muda mwingine wanasema baba nahitaji ice cream, wanahitaji ice cream. Muda wote nilikuwa nikiwanunulia.
But when they would ask me 10 times for ice cream, I would buy it for them up to 7 times.
Lakini wakiniuliza mara 10 kwa ajili ya ice cream, nitawanunulia hadi mara 7 tu.
But the 8th time, I did not.
Lakini mara 3 si basi fine.
Dad, ice cream.
Ah, baba ice cream.
No.
Hapana.
Dad.
Baba.
Dad said no.
Baba amesema hapana.
Dad.
Baba.
아빠가 안 된다 그랬어.
Daddy said no.
Baba amesema hapana.
My son can't overcome me. He's only 6.
Mtoto wangu hawezi kunishinda kwa sababu ana miaka 6.
아주 단순한 쉬운 방법 같지만
And so this seems like a very simple method.
Inaonekana ni kama njia rahisi.
10개를 요구, 7개 정도 중 3개를 거부했어요.
I didn't adhere to all his requests. If he asked for 10 things, I would only give him 7 and refuse the 3.
돈이 없어서 안 사준 게
Wakati ule kama akiomba maombi 10 na wajibu 7, wakati ule siwajibu matatu.
And often I couldn't buy for him because I had no money. But even though I did have money, I would refuse him.
Sio kwa sababu sina pesa, lakini ninakataa.
Why?
Kwa nini?
The heart of wanting ice cream,
Moyo wa kutaka ice cream,
I want to teach him how to control that heart.
ninataka kuwafundisha namna gani ya kutawala moyo huo.
You know, he has to self-control.
Anahitaji kuwa na uwezo wa kujitawala.
Even though he cries and presses me, it's not going to work.
Ingawa kama analia akinitishia haifanyi kazi.
I taught him how to have self-control.
Ninataka kuwafundisha uwezo wa kujitawala.
쉬운 건데
And it's something so easy.
Ni kitu rahisi sana.
It's very easy.
Ni rahisi sana.
가르친 우리 아이들하고 다른 전혀 다른
And our children who was taught self-control completely stood out from other children.
Watu wetu, watoto wetu tunawafundisha uwezo wa kujitawala ni tofauti kabisa na watoto wengine.
My son went to high school in America.
Mtoto wangu alipokuwa shule kule Marekani,
And then it became time for him to go to college.
ikawa ni wakati wa kwenda kama chuo.
In America, you can get your driver's license, right, when you're 18 or so, right?
Marekani unapata leseni ya kuendesha magari ukiwa na miaka 18.
So I had to buy him a car.
Nilihitaji kumnunulia gari,
And back then, I bought him a car.
lakini wakati huo nikamnunulia gari.
I thought, what's the cheapest car in America?
Ni gari gani la bei rahisi?
There's a car called the Escort.
Kuna gari inaitwa Escort.
It was a low-price car.
Ni gari ambayo ni la bei rahisi kabisa.
And I bought it for him.
Nikamnunulia yeye.
And my son, he said, oh, Father, thank you, thank you.
Alafu mtoto wangu akasema, baba asante asante.
Other kids,
Lakini watoto wengine
their fathers are CEOs and rich and bought them BMWs, and they drive nice cars.
baba zao ni wenyekiti wa makampuni na pia ni matajiri, wanahitaji magari mazuri.
And I just bought that car for him.
Lakini mimi nilimnunulia gari la namna hiyo tu.
On a Saturday,
Lakini kwa ghafla watoto hawezi kwenda shule, watoto wako huru,
the kids don't go to school, and the kids are free. They would drive their cars and go where? They would go skiing.
wanaendesha gari yao, wanaenda sehemu yoyote, wanaenda
And when the kids go skiing,
watoto wanaenda katika hiyo michezo.
100km, 200km.
and the ski resorts are 100, 200 kilometers away,
Kama watoto wanaenda katika kilomita kama 200, 100, wanaenda katika hii michezo, wanakuwa na vitu vingi vya kufurahisha.
the students would go skiing. And they would have so much fun. Go on a Saturday, have fun, and ski all Sunday long, Saturday long, and come back in the evening, go to school on Monday.
Lakini Jumamosi wanakuwa na furaha, hata wanafanya hii michezo au Jumamosi nzima, Jumapili, alafu wanaenda shule siku ya Jumatatu.
And they love it.
Wanapenda hii.
And they would tell my son, "Hey, Younguk, we went skiing. It was so much fun."
Alafu anamwambia mtoto wangu, wewe tulienda katika hii michezo.
My son wanted to go too.
Mtoto wangu pia alitaka kwenda, lakini mtoto wangu hawezi kwenda
But my son cannot go because I had him live in the church.
kwa sababu nilimwacha yeye aishi kanisani.
He eats in the church.
Anakula kanisani, analala katika chumba kidogo, anasafisha kanisa na anafanya kazi kwa ajili ya kanisa.
He sleeps in a small room, and he would clean the church and work at the church. And on Sunday, he has to have service, so he cannot go.
Jumapili lazima afanye ibada, hawezi kwenda hivyo.
아이들은 이제 스키가 너무 재미가 있으니까
And these kids have so much fun skiing.
Hawa watoto walipokuwa na hii michezo ya kufurahisha, Jumamosi hadi Jumatatu, alafu siku inayofuata
They would go on a Saturday, come back on a Monday. And then the next day, next time they go on a Saturday, come back on a Tuesday.
Jumamosi wanarudi kama Jumanne.
Next time go on a Saturday, come back on a Wednesday.
Siku nyingine wanaenda kama Jumanne, wanarudi kama Jumatano.
가르치기만
And in America, the teachers, they could only teach.
Wa kule Marekani walimu wanafundisha tu,
그러니까 공부해라.
So go ahead and study. They cannot force you.
nendeni na mkasome, hawawasukumi, hawawezi kuwalazimisha, lazima msome, na wanafundisha tu.
They cannot force you. You should study. They teach.
아이들이 그렇게 하자는다. 그래서 교사는 자기 결정을 하고
But the students, they can make their own decisions.
Lakini hawa wanafunzi wanaweza kuwa na maamuzi yao.
So what happened?
Na wakati huo nini kinatokea?
They were graduating high school.
Wanahitimu shule, chuo kikuu, kila mmoja anapata bahasha yake.
Everybody got their envelopes. In the other kids' envelopes, there were no diplomas.
Lakini katika bahasha za watoto wengine hazina diplomas, lakini katika bahasha ya mtoto wangu kuna hii diploma.
But in my son's envelope, there was his diploma.
졸업하는 사람 20%가
And so from Korea, they study abroad in America, and less than 20% of them graduate college.
Korea, watu wanaosoma Marekani chini ya 20% tu ndio wanaohitimu.
And so for the education, the parents live apart, and this causes rift in the family.
Kwa ajili kama ya shule watoto wao, wazazi wanajikimu, wanataka kufanya, nataka kufanya kitu fulani.
And it's something so simple. I want to do something. And when you're 6, 7 years old,
Ulipokuwa na miaka 6, 7,
if you learn self-control little by little,
kama ukijifunza uwezo wa kujitawala kidogo kidogo,
later on your ability to self-control becomes bigger and bigger.
baadaye uwezo wa kujitawala unakuwa mkubwa na mkubwa.
You can overcome the desire to do drugs.
Unaweza kushinda tamaa ya kutumia madawa ya kulevya.
해라, 자식이 어떻게 막 그게 아니에요.
Hey, Younguk, you should learn self-control. Self-control is like this and like that. That's not how it was done.
Hey Yongu, kunahitaji kujifunza uwezo wa kujitawala hivi na hivi na hivi.
Because I'm a pastor, I know the Bible.
Sikufanya hivyo, lakini kwa sababu mimi ni mchungaji ninajua Biblia.
And for the Bible, it talks about the world of the heart.
Na Biblia inazungumzia kuhusu ulimwengu wa moyo.
And if the child does not have self-control, he himself is tormented.
Kama watoto wakijifunza uwezo wa kujitawala, yeye mwenyewe atateswa.
He knows he shouldn't. If he wants to do something, you can't study.
Kama anataka kufanya kitu fulani, lazima asome.
It'll create other problems.
Anaweza kutengeneza shida nyingine.
2009년에 중국 공산청년단에 가서 중국 청소년에서 이틀 동안 강의.
So in 2009, I was invited by the Chinese Youth League, and I lectured to them for 2 days.
Mwaka 2009 nilialikwa kama na hii ligi ya vijana kule China.
And to the students who come to our church, I taught them self-control.
Basi hawa vijana walikuja katika kanisa letu, nikawafundisha uwezo wa kujitawala.
And not only self-control, I also taught them how to think and also how to have exchange.
Sio tu uwezo wa kujitawala, niliwafundisha pia jinsi ya kufikiria na vile ya kubadilisha.
단순한 건데
And this doesn't look like much. It's something so simple.
Hii haionekani kama zaidi ni kitu kama rahisi, lakini nilipoongea hivi kwa wajukuu wangu, mjukuu wangu
And I talked about my granddaughter. She said, my father does exactly as my grandfather says.
akasema baba yangu anafanya kama vile babu yangu anavyosema.
And my son, he's almost 50 now.
Saizi mtoto wangu takriban ana miaka kama 50 sasa.
I think he's about Korean age, he's 48.
Saizi katika umri wa Kikorea ni miaka 48.
And I tell him, hey, Younguk, do this.
Nikamwambia Yongo kufanya hivi, anasema ndio baba.
He says, yes, Father. Not once did he refuse me.
Hakuna wakati aliyowahi kukataa, hata wajukuu wangu wanajua hiyo.
And my grandchildren know this. Father does exactly as grandfather says.
Baba anafanya sawasawa na babu anavyosema.
How would that be possible?
Hii mambo haya inawezekana vipi?
I teach them self-control.
Niliwafundisha uwezo wa kujitawala.
이거 외우고 그게 아니에요.
Self-control is like this and learn this. That's not how it was done.
Uwezo wa kujitawala kama hivi ufanye hivi, sikuwafundisha namna hii.
I made them opportunities to practice self-control. They want to eat candy.
Niliwapatia nafasi ya kuweza kufanya mazoezi ya hii uwezo wa kujitawala.
I'm sorry to say, when my kids were young,
Nataka kula pipi, lakini nasemaje?
I was poor. We often went hungry.
Wakati huo nilikuwa maskini, tulikuwa mara kwa mara tunapitia njaa.
And so sometimes we go hungry because we don't have food.
Muda mwingine tulikuwa tunapitia njaa kwa sababu hatukuwa na chakula, lakini wakati kama nina chakula siwezi kuwafanya wapitie njaa, lakini niliwafundisha namna gani ya kujitawala.
But when we did have food, I didn't make them go hungry. But I taught them how to have self-control.
제가 뭐 마음에서 막 복잡하게 가르친 게 아니고
And so when I was teaching the world of the heart to the youngsters, it was not all difficult and complicated.
Nilipoanza kufundisha au vijana kuhusu uwezo wa kujitawala, ulimwengu wa moyo haikuwa ngumu.
그렇게 해서 키워놓으면
And so when they want ice cream, when you refuse them occasionally, in that way, if you grow their ability for self-control,
Wanapotaka ice cream ukiwakatalia mara kwa mara, wakati ukiweza kukuza uwezo wa kujitawala,
at age of 6 and 7, it doesn't have to be that hard for this to be established in their hearts.
katika miezi 6 au 7 haitakuwa ngumu kusimamisha.
Then when they become 20 or 30 years old, the ability to self-control is made in them.
Alipokuwa na miaka 20 au 30, uwezo wa kujitawala ulitengenezwa ndani yao.
And after that, what do the kids need to learn?
Baada ya hapo watoto wanahitaji kujifunza nini?
Is how to think.
Namna gani ya kufikiria, namna gani ya kufikiria.
To think. And thinking is very simple.
Kufikiria ni rahisi sana.
지금 그게 아닙니다.
We don't have to make it all complicated. Oh, thinking is doing this and that, this and that.
Hatuhitaji kuifanya iwe ngumu kufikiria hivi na vile.
When there is a problem,
Kukiwa na shida,
you have your first level of thought.
uko na hatua ya kwanza ya kuwaza.
And you put aside the first level of thought.
Kama ukifuata hii hatua ya kwanza ya wazo, lakini ukifikiria katika pembe nyingine,
And if you think about it from a different angle, usually the second level of thought is much better than the first level of thought.
inamaanisha wakati ule kawaida wazo la pili la kufikiria ni tofauti kabisa na ile wazo la kwanza.
And then if you think about it from a third angle, the third level of thought,
Lakini ukifikiria katika hii hatua ya tatu ya uwezo wa kufikiria, lakini watu hawataki kufikiria.
but people don't like to think. People just decide on everything by the first level of thought.
Watu wanataka kuamua kila kitu kulingana na wazo la kwanza.
That person versus a person with thinking ability
Mtu wa namna hii uwezo wake wa kufikiria,
and thinking it with the first level, second, third level of thought.
akifikiria hatua ya kwanza na ya pili na ya tatu,
훨씬 낫고
If you put aside the first level of thought and have the second level, this one's much better.
kama ukiweka kando ile wazo la kwanza, ukifikiria wazo la pili ni bora zaidi, lakini ukiweka kando ile wazo la pili, ile wazo la tatu ni bora zaidi.
And then if you put away the second level and have the third level of thought, this one's much better. In most of families in Seoul, parents only have one children.
Katika familia nyingi za mji wa Seoul, wazazi wana mtoto mmoja.
Only one child. That's a fool.
Kuwa na mtoto mmoja ni ujinga.
Do you know why?
Unajua kwa nini
They do that because they just want to be comfortable in their elderly years.
wanafanya hivi? Kwa sababu wanataka kuishi maisha ya kustarehe maisha yao, lakini hiyo haisuluhishiki.
Absolutely not so. At my church, I tell them, have 3 to 5 children.
Katika kanisa yangu nawafundisha muwe na watoto watatu hadi watano.
You know, women are women.
Wanawake
But when they have a baby, their names change.
wanapokuwa na watoto majina yao yanabadilika, wanaitwa mama.
They get the name mother. The name woman and the name mother is completely different.
Basi jina la mwanamke na jina la mama ni tofauti kabisa.
A woman, if she has 5 children,
Kama mwanamke ako na watoto watano,
no matter how wicked of a person she may be, she turns into a holy woman.
haijalishi huyu mwanamke atakuwa na udhaifu kiasi gani, atakuwa ni mwanamke.
My daughter-in-law, she married my son.
Binti yangu ameolewa na mtoto wangu, kwa hiyo ana watoto wawili na binti, lakini mtoto wa kwanza ni kama nguruwe, nikampatia jina la utani nguruwe.
She had one son, one daughter, another son. The third son, he's like a pig. You know, I gave him a nickname, Pig. And in my daughter-in-law's eyes,
Lakini katika macho ya mkwe wangu
she really loves the third one so much.
anapenda sana huyu mtoto wa tatu.
마음이 크기 때문에 희생하는 마음이 많고 귀하게 여기는 마음이
The more child the parents have, the mother has, she has the heart to love them and cherish them and care for them even more.
Mama anapokuwa na watoto ana moyo wa kuwajali na kuwapenda.
No matter how wicked a woman may be, if she has 5 children, usually she becomes into a holy woman.
Haijalishi huyu mwanamke ni mdhaifu kiasi gani, akiwa na watoto watano anakuwa sasa ni mwanamke kamili.
And there's another good reason for this.
Na sababu nyingine ni hii:
When you buy an apartment and you have 2 kids,
ukinunua kama gorofa na ukiwa na watoto wawili,
there is priority.
hii kitu cha kipi cha kwanza kama cha kipekee?
If you have 2 children,
Kama uko na watoto wawili
1등,
you get first
1차, 1차가
utapata wa kwanza, utapata kama hiyo
priority.
셋 놓으면은
nafasi ya kwanza.
But if you have 3 kids,
Kama ukiwa na watoto watatu
you don't have to even go through that. You could buy the apartment right away.
hauhitaji kupitia hiyo, lazima ununue hata hii apartment hata hivyo.
전체 무료로 공부할 수 있도록.
And I think in Korea, if you have like 5 kids, then they'll let you study, or the children can study up to college for free.
Basi nikifikiria Korea, ukiwa na watoto watano wataweza kusoma chuo bure.
You know, this doesn't even come close. You know, it's better to have 2 children than 1, and 3 is better than 2.
Ni bora tu kuwa na watoto wawili au mmoja, au watatu ni bora kuliko wawili.
And if you have 4 or 5 kids,
Kama ukiwa na wanne, watoto watano,
the children will not fall into isolation at all.
watoto hawezi kuanguka katika hii hali ya kujitenga.
You know, people fall into isolation because they live by their own thoughts.
Watu wanatumbukia katika kujitenga kwa sababu wanaishi kulingana na mawazo yao.
And so my grandchildren is three brothers and sisters. There's Sonuk and the youngest brother is Sanil.
Wajukuu wangu kama mtoto wa kwanza kaka yake na mdogo wake na huyu watatu, kama akifanya kitu fulani nasema hey, acha.
And then when the children do something wrong, the parents say, hey, cut it out. But the big brothers are different from the fathers.
Lakini huyu kakao mkubwa ni tofauti na amejifunza mieleka shuleni, lakini wakati ule mdogo wake asiposikia
He learned wrestling at school. And when the little brother doesn't listen, he gives him a hold, and the little brother says, oh, brother, I'm really sorry. I'll never do that again.
anasema samahani sana kaka, sitafanya tena.
And he really cares for the little brother.
Anamjali sana mdogo wake.
And so if you have 5 kids, they become very good at personal relationships.
Kama ukiwa na watoto watano, wanakuwa wazuri katika mambo ya uhusiano, wanajua kipi ni nzuri na ni nzuri kwa ajili ya harusi, nzuri pia kwa wajukuu.
And another thing that is good, it's also good for weddings. It's also good for the grandkids.
거의 평균이 3명이고
And so at my church, on average, they have 3 kids.
Katika kanisa langu watu wana watoto kama watatu.
학교 대학을 만들어 놨기 때문에
Long time ago, when families had 5, 6 kids, that's when they built all the colleges in Korea.
Zamani watu walipokuwa na watoto watano, sita, walikuwa wakijenga vyuo vyote, lakini sasa hizi vinapungua.
But now the population is decreasing. In the years to come, there are so many schools that are going to have to close down.
Miaka ijayo kuna shule nyingi zitaweza kufungwa.
But at our church, they have lots of kids, and it's really, really nice.
Lakini kanisani kwetu wana watoto wengi, ni nzuri sana.
As I read the Bible with the world of the heart,
Ninaposoma Biblia katika ulimwengu wa moyo,
I teach them how to think.
ninawafundisha namna gani ya kufikiria,
And I teach them how to get along with your friends and how to have exchange.
na anaweza kuwafundisha namna gani ya kuwa na uhusiano na marafiki zao na kushirikiana.
And when the kids learn this and also learn self-control,
Watoto wakijifunza kujitawala, wanaweza kuimarisha uhusiano wao mzuri, watafanya vizuri katika jamii, baadaye watakuwa wakuu.
it really improves their personal relationships. They do very well in society. And later on, they grow up to be great.
이제 우리나라의 아이들 문제가 뭐냐면
For the most part, the problem with the children in Korea today is they used to have 5 daughters.
Sehemu kubwa ambayo shida kubwa ya watoto wa Korea ni kwamba wanakuwa na binti watano, lakini mtoto mwingine wa mwisho, huyu mtoto wa mwisho anakuwa mnywaji pombe.
And then when the last one is a son that's born, then that final son usually turns into an alcoholic. Why?
Kwa nini?
영이기 때문에
Because after 5 daughters, a son was born, so they spoil that son.
Kwa sababu baada ya binti watano kuzaliwa, huyu mtoto wa kiume wa sita akamharibu.
And he never gets to learn self-control. He gets to do anything he wants.
Basi kwa sababu hakumfundisha uwezo wa kujitawala, anafanya chochote anachotaka.
And if he can't do what he wants, he begins to throw a fit. It causes lots of problems.
Kama wakati ule hawezi kufanya kile anachotaka, anarusha miguu yake, anasababisha shida.
And so in having children, when we look at these things closely,
Wakati huo ukiangalia watoto kwa ukaribu kabisa,
and when we read the Bible, it tells us about this in so much detail.
unaposoma Biblia imetuambia hii kwa kina kabisa.
In the Bible, there was a man named Lamech.
Katika Biblia kulikuwa na mtu anaitwa Lameki.
And Lamech had a son.
Lameki alikuwa na watoto, akawa na mtoto wa kwanza na mtoto wa pili na mtoto wa tatu.
He had the first son, he had the second son, and he had the third son. The first son,
Mtoto wa kwanza
he did agriculture.
alikuwa ni mkulima.
The second son,
Mtoto wa pili
he handled the harp and the organ. And the third son,
alikuwa kama akifanya hivi vifaa, na watatu
he made shelf art. He became an artificer of brass and iron.
alifanya hii kazi kama ya uhunzi.
When the first son was born, the mother and father were getting old, and he needs to take care of his little brothers.
Mtoto wa kwanza alipozaliwa, baba na mama wakiwa wazee wanahitaji kumwangalia mtoto wao, anahitaji kama kufanya lunching, anahitaji kunyonya maziwa, nguo na kuweza kama kufanya vichwa na kama hizi nguo za sufu.
He needed to do ranching. He needed to get milk and make them clothes and make tents out of cowhide and make them clothes out of wool. But why did the second son handle the harp and the organ?
Lakini mtoto wa pili akawa katika hali ya huzuni, kwa sababu saizi anaweza kula na kuishi.
Because now they can eat and live thanks to the older brother. So what he did was he handled the harp and the organ and made music.
Anamshukuru kama kakake, lakini alifanya nini?
And why did the third son become an artificer of brass and iron?
Vyombo vya mziki. Lakini watatu alikuwa akitengeneza hivi vyombo, kwa sababu ana shukrani kwa kakake mkubwa, ana chakula chakula.
Thanks to the oldest brother, they have food to eat. And thanks to the second brother, he heard plenty of music.
Lakini wa pili anafanya hii mziki,
그런 스릴을 느끼는 사람으로 변해.
Now he makes weapons of brass and iron, and he gets through a lot of killing animals.
na saizi akatengeneza vifaa vya chuma akaua wanyama wengi.
So Bible tells us so precisely the path the human heart flows in.
Biblia inatuambia njia ambayo moyo wa mwanadamu unatiririka.
십계명이라는 법을 만들었어요.
Now God has made the Ten Commandments between God and man.
Mungu saizi amefanya amri 10 kati ya Mungu na mwanadamu.
And there's only one purpose that God made the law for man.
Kuna lengo moja tu kwa nini Mungu amempatia mwanadamu sheria, ili tuweze kupokea msamaha wa dhambi.
For us to receive the forgiveness of sins, we must first know what sin is.
Lazima kwanza tujue dhambi ni nini.
And He made the law so that we may realize what sin is.
법을 만들었어요.
Ametengeneza sheria ili tuweze kutambua dhambi ni nini.
There's the law, do not commit adultery. And through that adultery is sin.
Kuna sheria inasema usizini, kama ukizini ni dhambi.
There's the law, do not steal.
Na kuna sheria inasema usiibe.
In other words,
Katika neno lingine,
법이 먼저 생긴 게 아니고
humans, it was not the law which came first.
mwanadamu sio kwamba sheria ndio ilikuja kwanza, kwa sababu kuna watu ambao ni wezi, ndio maana kuna sheria inasema usiibe.
Because there was people who steal, that's why there was the law, do not steal. Because there's people who lie, they made the law, do not lie.
Kuna watu wanasema uongo, ndio maana kuna sheria inasema usiseme uongo.
Because there's people who commit adultery, there was the law, do not commit adultery.
Kuna watu wanazini, ndio maana kuna sheria inasema usizini.
And the laws were made for the knowledge of sin.
Na sheria imefanywa ili kuweza kutambua dhambi.
못하게 되는 거죠.
Without those laws, people would not realize their sins, even though they're committing sins.
Pasipo hizo sheria watu wasingetambua wao ni wenye dhambi ingawa wametenda dhambi.
Without the law, even though they commit sins, they don't understand that it's sin.
Lakini kwa sababu ya sheria, kupitia sheria wanatambua dhambi kwa dhambi.
Therefore, God gave the law, God gave the Ten Commandments,
Ndio maana Mungu alitupatia sheria, Mungu alitupatia amri 10,
was not for them to keep it and live happily,
sio kwa wao kuweza kuzitunza na kuishi kwa furaha,
깨닫게 되는 거죠.
but it is so through the law, they will realize that they are sinners.
lakini kupitia sheria waweze kutambua wao ni wenye dhambi.
So when you realize that you're a sinner,
Ukitambua wewe ni mwenye dhambi,
죄사함 받는 그걸 가리키기 위한 거예요.
so that you could come forth to Jesus and receive the forgiveness of sins.
unaweza kuja mbele ya Yesu kupokea msamaha wa dhambi.
But the important thing is,
Lakini kitu cha muhimu ni nini?
people have committed sin.
Watu wametenda dhambi.
Whenever they sinned, the curse came.
Kila kutenda dhambi laana inakuja.
But God
Lakini Mungu
did not want people to look at the Ten Commandments.
hakutaka watu waangalie hizi amri 10.
왜냐하면 하나님은 인간하고 법으로 상대하고 싶지 않았어요.
Why? Because God did not want to deal with man by the law.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakutaka kushughulikia na wanadamu kupitia sheria, alitaka kushughulika nao kupitia moyo.
Because God wants to deal with the heart. The Ten Commandments is the law.
Lakini hizi amri 10, ukivunja hizo amri utalaaniwa, utaangamizwa.
If you break it, you're cursed. You're destroyed.
법궤 안에 집어넣었어요.
That's why he put the tablets of stone, the Ten Commandments, in the ark.
Ndio maana akaweka vibao viwili vya sheria katika sanduku na akafunika hiyo mfuniko.
And he closed the lid. What is the lid?
Huu mfuniko ni nini?
It's called the mercy seat.
Inaitwa kiti cha rehema.
히브리어에는 속죄소 이렇게 나와 있는데
In the Hebrew, it's called the redemption seat.
Katika Kiebrania inaitwa kiti cha ukombozi, lakini katika Biblia inasema ni kiti cha rehema.
But in the English Bible, it's called the mercy seat. Mercy seat, a place where mercy is given.
Kiti cha rehema ni sehemu ambayo neema inapeanwa.
Is that right? Yeah. A place where compassion and mercy is given.
Ni sehemu ambayo huruma na rehema mtu unaweza kupokea.
So why is that the mercy seat, the seat of compassion, the redemption seat?
Kwa nini kiti cha rehema ni kiti cha huruma na kiti cha rehema?
First of all, God cover up the Ten Commandments.
Kwanza Mungu akafunika hizi amri 10.
Don't look at it.
Hii ni nini?
Don't look at it, God is saying.
Usiangalie hizo amri, Mungu anasema.
Forget the Ten Commandments.
Usahau kuhusu amri 10.
If you realize you're a sinner, that's it.
Kama ukitambua wewe ni mwenye dhambi, hiyo tu, umeelewa?
You understand? He wanted to keep them from looking at the Ten Commandments.
Alitaka aweze kuwafanya watu wasiangalie hizi amri 10.
To keep them from opening up the Ten Commandments,
Kwamba wakifungua hizi amri 10, ndio maana hao malaika wakafunika na mabawa, usifungue, usifungue hii.
he had the angels cover it with the wings. Don't open this. You should not open this. But when during the time of Prophet Eli, Priest Eli,
Lakini wakati wa huyu kuhani Eli,
Priest Eli was very evil.
huyu kuhani Eli alikuwa ni muovu sana.
He did not rear up other priests.
Hakuwa kama makuhani wengine.
Only his two sons, Hophni and Phinehas, were priests.
Watoto wake wawili Hofni na Phineas ndio walikuwa makuhani.
He established them only, and as they acted as priests,
Aliwasimamisha wao wakafanya kama wao ndio makuhani.
they did many evil things at the temple.
Wakafanya uovu mwingi katika hekalu.
Long time ago, when they're giving the offerings, there's the women who serve.
Zamani wakiwa unatoa sadaka, wakati ule kuna wanawake wanaotumikia, wanalala na hao wanawake.
They laid with the women.
고기 달라고 성교 달라고 그러면 제사를 무시했어요.
And then for the meat from the offerings, the raw meats, they asked for it. They despised the offerings.
Alafu wanakula ile nyama ambayo kama mbichi, wanadharau hiyo sadaka.
The two sons of priest Eli, they were so evil even though they were priests.
Hawa watoto wa Eli walikuwa ni waovu sana ingawa walikuwa ni makuhani.
Everyone, when you become a pastor,
Ukiangalia wachungaji,
and if you don't receive the heart of God,
kama usipopokea moyo wa Mungu, mchungaji atakuwa kiburi, atakuwa muovu,
a pastor can become arrogant, can become evil, and there's a plenty of chance that he can go astray.
na kuna muda ambao ataweza kupotoka.
And that's why the Israelites were battling against the Philistines, and they were not doing well.
Ndio maana Waisraeli walipokuwa na vita na Wafilisti Alikufanya vizuri.
What did they bring out?
Wa kitu gani walibeba?
They brought the Ark of the Covenant to the battlefield.
Walibeba hii sanduku la agano katika uwanja wa vita.
And when the ark was brought out, the Israelites roared, wow!
Wakati huo hii sanduku la agano lilipofika katika uwanja wa vita, watu wakasema wa Wafilisti wakashtuka.
The Philistines were stunned. What? Why are the Israelites roaring?
Kwa nini hawa Waisraeli wanapiga kelele?
And they saw the ark was there.
Kwa sababu sanduku lipo hapo.
The Philistines trembled.
Wafilisti wakatetemeka.
Oh, their God is a fearful God.
Mungu wao ni Mungu wa kuogopya, aliwapiga Wamisri.
He defeated the Egyptians. And now let's risk our lives and go fight.
Saizi lakini twende tupigane, la sivyo tutakuwa watumwa kwa Waisraeli.
Otherwise, we're going to be servants to the Israelites. And they battled.
Wakapigana vita,
The two sons of Eli died.
watoto wawili wa Eli wakafa na wakalipoteza hilo sanduku.
And they lose the ark. It was so sad.
Ilikuwa ni kazi ya huzuni sana.
They lost the ark to the Philistines for 7 months.
Walipoteza hii sanduku kwa Wafilisti kwa miezi 7, na waliweza kulaaniwa kila sehemu kulipokuwa na hii sanduku.
And there's a curse everywhere there was the ark. And so the Philistines wanted to return the ark back to Israelites.
Basi Wafilisti walitaka kurudisha hii sanduku kwa Waisraeli.
And at that time, what did priest Eli do wrong?
Wakati huo unajua kitu gani huyu kuhani Eli alifanya makosa?
Because he had only established his two sons as priests.
Kwa sababu watoto wake wawili aliwafanya kama kuwa makuhani, hakukuwa na makuhani wengine.
There is no other priests at all. And even though the ark returned, they did not know how to receive it.
Basi hawakuwa wanajua namna gani ya kupokea.
And a few of the people, what's in this thing?
Mbele ya watu walifanya mambo haya.
Shall we open it and see?
Tufungue hii sanduku tuone.
And they opened the lid of the ark.
Wakafungua hii mfuniko wa sanduku.
사무엘상에 보면 이런 말씀이 있습니다.
Everyone, in 1 Samuel, it says this.
Kila mmoja katika Samueli wa kwanza inasema hivi.
1 Samuel.
Samueli wa kwanza,
Okay, I will search.
nitatafuta
1 Samuel chapter 6, verse 19.
Samueli wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19.
Here it is.
Ipo wapi?
베스렛 사람들이 여호와 궤를 들어가므로 그들 치사 50,070명.
And he smote the men of Beth Shemesh because they had looked into the ark of the Lord. Even he smote of the people 50,000 70 men.
Basi Bwana aliwapiga baadhi ya watu wa Beth-Shemesh kwa sababu wamechungulia ndani ya sanduku la Bwana wapata watu 70 na watu 50,000, na watu wakalalamika kuwa Bwana amewapiga watu.
And the people lamented because the Lord has smitten many of the people with a great slaughter. God
Nao watu wa Beth-Shemesh wakasema, Bwana
does not like it for us to memorize and recite and look at the Ten Commandments.
Mungu hataki tukalili na kukumbuka hizo amri 10.
If God was happy about that, he would tell us to look at it every day.
Kama Mungu angekuwa na furaha angesema tuangalie siku zote.
다스리면 저주와 멸망을 받아요.
If God governs us by that law, we have to be cursed and destroyed.
Kama Mungu angetawala kupitia sheria, tulihitaji kulaaniwa na kuangamia.
Therefore, God made not the Ten Commandments, but a new law.
Lakini Mungu hakufanya hizo amri 10, lakini akatengeneza agano jipya.
That's what you have to know.
Hivyo ndio unahitaji kujua.
The Ten Commandments is the law of curse and destruction.
Amri 10 ni amri za laana na kuangamia.
예레미야 31장 31절에
Everyone, in Jeremiah 31, verse 31,
Kila mmoja katika Yeremia sura ya 31 mstari wa 31
it says, thus saith the Lord.
보라, 날이 새 언약을 세우리라.
asema Bwana.
Behold, the days come, saith the Lord, that I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah.
Angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda.
Why is he making a new covenant?
Kwa nini anatengeneza agano jipya?
The first covenant is the Ten Commandments.
Kwa sababu agano la kwanza ni amri 10.
If you keep it, you're blessed. If not, you're going to be cursed.
Kama ukitunza utabarikiwa, ukivunja utalaaniwa.
They're supposed to say, oh God, we cannot keep them. We're so sinful. Please don't make us keep this.
Wanahitaji kusema Mungu hatuwezi kutunza, sisi ni wenye dhambi, lakini walisema tutatunza zote.
But they said, we will keep them all.
약속을 해서
Therefore, they made a promise with the Ten Commandments.
Hivyo wakaweza kutengeneza ahadi ndani ya hizi amri 10.
And that's called the covenant.
Ndio maana tunaita agano.
That's why it's called the Ark of the Covenant.
Ndio maana tunaita sanduku la agano.
계명을 보는 걸 원치 아니하셔서
God did not want us to be looking at the Ten Commandments.
Mungu hakutaka tuweze kuangalia hizi amri 10,
Because whenever we look at the Ten Commandments, it reveals the sin in us.
Kwa sababu kila tukiangalia hizi amri 10 zinadhihirisha dhambi, inatoa uhusiano wetu kati ya sisi na Mungu.
It ruins our relationship with God. Just realize sin and come to the blood of Jesus, and he made the way for us to receive the forgiveness of sins through that.
Ukitambua dhambi na ukija mbele ya Yesu, anatengeneza njia ya sisi kuweza kupokea msamaha wa dhambi kupitia hiyo.
So God made them unable to look at the Ten Commandments.
Ndio maana Mungu aliwafanya wasiweze kujitazama kupitia amri 10.
So he closed the lid.
Ndio maana walifunika na hii mfuniko.
그 뚜껑이 뭐냐면은 십계명을 못 보도록 덮어버렸기 때문에
That lid which closed it, which keeps you from seeing the Ten Commandments.
Huu mfuniko uliofungwa unaokufanya usiweze kuangalia amri 10.
Do you understand?
Umeelewa?
That's why that lid is the mercy seat.
Hii ndio maana huo mfuniko ni kiti cha rehema.
Why?
Kwa nini?
Because that lid bestows the mercy.
Kwa sababu hicho kiti kinatoa rehema.
Through that lid, you can receive compassion.
Kupitia hicho kiti unaweza kupata huruma.
Close up that lid and let us talk.
Wakati huo kufunga hiyo na hii kiti alafu tuweze kuongea.
I don't want to talk with you through the Ten Commandments.
Sitaki kuongea na nyinyi kupitia amri 10.
If I talk with you through the Ten Commandments, you're going to sin.
Kama nikiongea na nyinyi kupitia amri 10 nitatenda dhambi, nitawalaani nyinyi.
Then I'm going to have to curse you. I don't want to curse you.
Sitaki kuwalaani nyinyi.
Therefore, God made a new law.
Hivyo Mungu akatengeneza agano jipya.
What is that?
Hilo ni lipi?
31장 30절.
In Jeremiah 31, verse 31,
Yeremia 31 mstari wa 31, asema
thus saith the Lord,
내가 이스라엘 집과 유다 집 새 언약을 세우리라.
Bwana,
I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah.
nitakafanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile.
Not according to the covenant. Here it says that, right?
Asema, inasema hivi, si ndio?
Thus saith the Lord,
Asema Bwana,
이 언약은 내가 그들 내 주의 손을 잡고 애굽에서 인도하여 낸다는 생각 같지 아니할 것은
not according to the covenant that I made with their fathers in the day that I took them by the hand to bring them out of the land of Egypt,
내가 그들의 마음에
si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo alilivunja ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
which my covenant they break, although I was an husband unto them, saith the Lord. The covenant of the Ten Commandments.
Hii agano katika amri 10,
저주를 받는
If you keep them, you're blessed. If not, you're cursed.
ukishika utabarikiwa, ukivunja utalaaniwa.
But we have all broken them.
Lakini sisi sote tumevunja zote.
밖에 없습니다.
By that law, all could only be cursed.
Katika hizo amri tunalaaniwa tu.
Therefore, God,
Hivyo Mungu
십계명 그 언약 말고 새 언약을 우리에게 주셨어요.
not by the first covenant, the Ten Commandments, but he gave us a new law.
sio kwa amri za kwanza, amri 10, alitupatia agano jipya.
What is the new covenant?
Agano jipya lipi?
In Jeremiah 31, verse 31, thus saith the Lord,
Katika Yeremia 31 mstari 31 asema Bwana,
새 언약을 세워.
days come, I will make a new covenant with the house of Israel, with the house of Judah. Thus saith the Lord.
angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakafanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano agano lile,
Not according to the covenant,
세운 것 같지 아니할 것은
not according to the covenant that I made them with their fathers in the day I took them by the hand to bring them out of the land of Egypt.
si kwa mfano agano lile nililofanya baba zao katika siku ile nilipowashika mkono kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo alilivunja ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
My covenant which they break, although I was a husband unto them.
계속 그 언약 밑에 저주를 받을 수밖에 없습니다.
Israel received the Ten Commandments when they came out of Egypt. By that covenant, we continuously sin and we could only be cursed.
Wanaisraeli walipokea amri 10 walipotoka nchi ya Misri. Kupitia hizo amri wanahitaji kulaaniwa tu, lakini kupitia hizo amri tunahitaji kulaaniwa.
And according to that promise, by that law, God has to curse us. Therefore, God says the days come,
Ndio maana Mungu anasema siku zinakuja
새 언약을 세우겠다.
I will switch this out to a new covenant. I'm going to make a new covenant.
nitakapofanya agano jipya.
Now let's look at verse 33.
Sasa hizi tuangalie mstari wa 33.
Jeremiah 31, verse 33.
Yeremia sura ya 31 mstari wa 33.
Thus,
그날 후에 내가 이스라엘 집에 세울 언약은 이러하니 내가 나의 법 그들 속에 그 마음의 기로 나는 그들 하는 그들은 내 백성이다.
but this shall be the covenant that I will then make the house of Israel after those days, saith the Lord. I will put my law in their inward parts and write it in their hearts, and I will be their God, and they shall be my people.
Bali agano hili ndio nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu.
Now, verse 34 is important.
Katika mstari wa 34 ni muhimu.
And they shall teach no more every man his neighbor and every man his brother, saying, Know the Lord.
Wala watamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake akisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao.
For they shall all know me, from the least of them unto the greatest of them. And then what does it say?
Alafu inasemaje?
다시는 그 죄를 기억지 않아. 여호와의
Saith the Lord, for I will forgive their iniquity and I will remember their sin no more.
Asema Bwana, maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
The first law,
Amri ya kwanza,
저주를 받게 돼.
if we keep it, we're blessed. If not, we're cursed.
kama tukitunza tutabarikiwa, tusipotunza tutalaaniwa.
But now the second law,
Lakini saizi agano jipya,
내가 법을 지키고 못 지킨 따라 저주가 받고 복을 받는데 내가 행한 대로
In the first law, you will be cursed or blessed depending on whether you keep it or not. It's all up to you.
Katika agano la kwanza inategemea ukivunja utalaaniwa, ukishika inategemea kile unachofanya, lakini si kulingana na agano hilo.
But we have all broken that law. By that law, we all have to be cursed and destroyed.
Kwa sababu kupitia hilo agano tunahitaji kulaaniwa na kuangamizwa tu.
But God is saying He's going to make a new covenant.
Lakini Mungu anasema atafanya agano jipya.
That covenant,
Hilo agano,
그들의 죄악을 사하고 다시는 그 죄를 기억지 아니하리라. 여호와의 이 언약을
that covenant is, for I will forgive their iniquity and remember their sin no more.
hilo agano nitausamehe uovu wao wala dhambi yao sitakumbuka tena.
That's what God is saying.
Hivyo ndivyo Mungu anasema.
지키면 복을 받고 못 지키면 저주를 받는다.
In the first covenant, if you keep it, you're blessed. If not, you're cursed.
Katika agano la kwanza ukitunza utabarikiwa, usipotunza utalaaniwa.
Therefore, all people could only be cursed and destroyed.
Hivyo watu wengi wataweza kulaaniwa tu na kuangamizwa.
But now God is establishing a new covenant.
Lakini saizi Mungu anasimamisha agano jipya.
I will forgive their iniquity.
Nitausamehe uovu wao wala dhambi yao sitaikumbuka tena, asema Bwana.
I will remember their sin no more, saith the Lord.
복을 받고 못하면 저주를 받는데
In the first covenant, you have to do well, otherwise you're cursed.
Katika agano la kwanza lazima ufanye vizuri, pasipo hivyo utalaaniwa.
But the second one, regardless of how well you do,
Lakini agano la pili, haijalishi kile unachofanya,
God forgives your sin, so you're blessed. That's the new law God established.
Mungu atausamehe uovu wako.
The sad thing is that many people,
Hiyo ndio agano la pili amesimamisha. Lakini siku hizi watu wengi
십계명을 잘
they know the law of sin and death, the first covenant, 10 Commandments.
wanajua tu hii sheria ya kwanza, sheria ya dhambi na mauti, lakini hawajui sheria ya pili.
Nobody knows about the second law. Because of that, they could only remain in sin.
Kwa sababu ya hiyo wanabaki tu katika dhambi.
Now, when you read the Bible closely,
Ukisoma Biblia kwa ndani zaidi,
in John chapter 8, there's the woman taken in the act of adultery.
katika Yohana sura 8 kuna mwanamke alifumaniwa katika uzinzi.
This woman was caught in the act of adultery.
Huyu mwanamke alifumaniwa katika uzinzi.
The Pharisees and the scribes brought this woman over.
Mafarisayo na Masadukayo akamleta huyu mwanamke.
The law of Moses says, such a woman should be stoned.
Katika amri ya sheria ya Musa inasema wanawake wa namna hiyo wapigwe kwa mawe.
But what sayest thou?
Wasemaje?
예수의 손가락에 글씨.
And Jesus with his finger wrote on the ground.
Yesu kwa kidole chake akaandika katika nchi.
Why?
Kwa nini?
The first law
Katika amri ya kwanza iliandikwa kwa kidole cha Mungu.
was written by the finger of God. Where?
Wapi?
On the tablets of stone.
Katika vibao viwili vya mawe.
It says that the Ten Commandments was written by the finger of God.
Inasema hizi amri 10 za Mungu ziliandikwa kwa kidole cha Mungu, na pia sheria ya pili pia.
The second law as well. Jesus, who is God, with his finger wrote on the ground.
Yesu ambaye ni Mungu aliandika kwa kidole chake katika nchi.
The ground represents our hearts.
Nchi inamaanisha mioyo yetu.
He will write a new law in our hearts.
Anaandika amri mpya katika mioyo yetu.
What is that law?
Amri gani hiyo?
For I will forgive their iniquity,
Nitausamehe uovu wao,
and I will remember their sin no more,
wala dhambi yao sitaikumbuka tena, asema Bwana.
saith the Lord. This woman was caught in the act of adultery.
Huyu mwanamke alifumaniwa katika uzinzi.
So according to the law of Moses,
Kulingana na sheria ya Musa
she should be stoned to death.
anatakiwa kupigwa kwa mawe hadi kufa.
The Pharisees and the scribes brought her.
Mafarisayo na waandishi na Masadukayo walimleta.
Master, this woman was caught in the act of adultery. The law of Moses that says that such should be stoned.
Mwalimu huyu amefumaniwa katika uzinzi. Katika sheria ya Musa anatakiwa tuwapigwe kwa mawe hadi kufa.
But Master, what sayest thou?
Lakini Bwana, wewe unasemaje?
What should he say?
Atasemaje?
You first need the law.
Kwanza mnahitaji sheria.
십계명 법을 따라서 간음한 죄가 만들어집니다.
The first law, according to the Ten Commandments, the adultery is sin.
Sheria ya kwanza kulingana na amri 10, uzinzi ni dhambi, lakini amri ya pili inasema nitausamehe uovu wao wala dhambi yao sitaikumbuka tena, asema Bwana.
But the second law is that I will forgive their iniquity and remember their sin no more, saith the Lord. This law was established.
Hii amri ikasimamishwa.
And Jesus with his finger wrote on the ground.
Alafu Yesu akaandika kwa kidole chake katika nchi, akaandika mara mbili.
He wrote it two times. The law was also written two times.
Hata pia sheria imeandikwa mara mbili, imeandikwa mara kwanza ikavunjwa na Mungu akaandika mara ya pili.
He wrote it once, it was shattered, and God wrote it the second time. Therefore, the second law was also written twice.
Na pia amri ya pili imeandikwa mara mbili.
The scribes said, this woman was taken in the act of adultery.
Mafarisayo akasema, huyu mwanamke alifumaniwa katika uzinzi.
Moses says that such should be stoned. But what sayest thou?
Musa anasema kulingana na sheria wanawake hao wapigwe kwa mawe hadi kufa, wewe wasemaje?
And right then, Jesus is writing the new law.
Nafikiri Yesu alikuwa akiandika amri mpya.
He is writing the new law.
Alikuwa akiandika amri mpya.
For I will forgive their iniquity and remember their sin no more.
Nitausamehe uovu wao na dhambi yao sitaikumbuka tena.
There are two laws now.
Kuna sheria mbili sasa.
다 저주받기 때문에
According to the first law, we all have to be cursed.
Kulingana na sheria ya kwanza wote tunahitaji kulaaniwa, lakini Mungu akatengeneza agano jipya, sheria mpya,
That's why God made the new law. And for Jesus to save this woman of adultery,
ili Yesu amuokoe mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi.
by the law of Moses, she has to be stoned to death.
Kulingana na sheria ya Musa anatakiwa apigwe kwa mawe hadi kufa.
She could only get stoned to death.
Anahitaji tu kupigwa kwa mawe hadi kufa.
If she's judged by that law, this woman should be stoned to death.
Kama akihukumiwa kulingana na sheria hiyo, huyu mwanamke anahitaji kupigwa kwa mawe hadi kufa.
But Jesus recorded the new law here.
Lakini Yesu ameandika amri mpya hapa.
I will forgive their iniquity
Nitausamehe uovu wao,
and remember their sin no more,
wala dhambi yao sitaikumbuka tena, asema Bwana.
saith the Lord.
예수님에 의해서 기록.
Now that new law was recorded by Jesus.
Hii sheria mpya imeandikwa na Yesu.
And by that law, Jesus spoke.
Na hiyo sheria mpya Yesu akasema huyu kwa mwanamke,
He says to the woman, neither do I condemn thee.
nami sikuhukumu, nenda na usitende dhambi tena.
Go and sin no more. How amazing this is.
Ni ajabu kiasi gani hii!
Now there are these two laws.
Sasa kuna hizi amri mbili.
기억지 말고
Forgetting the law, not remembering the law anymore.
Katika hii sheria nasema nitausamehe uovu wao.
God looks at the new covenant, the new law.
Mungu anasema anaandika sheria mpya.
당신이 그 죄를 기억지 않는 누가 하나님이 그렇게 말씀하셨습니다.
I will forgive their iniquity, remember their sins no more. Says who? Says God.
Nitausamehe uovu wao, dhambi zao sitaikumbuka tena, asema nani?
According to the promise, God sent his son Jesus.
Mungu anasema. Kulingana na hiyo ahadi ya Mungu, Mungu alimtuma Yesu Kristo, Yesu Kristo akasulubiwa,
And as Jesus was crucified,
씻으셨습니다.
he washed away all of our sins clean as white as snow.
akaosha dhambi zetu zote nyeupe kama theluji.
What's the only thing we have to do?
Kitu gani tunahitaji kufanya?
하면 됩니다.
Just believe that your sins were forgiven at the cross. That's it.
Kuamini tu dhambi zako zimesamehewa msalabani, hiyo tu.
저주를 받을 수밖에 없습니다.
Even now, if you're trying to keep the law, following after the law, you could only be cursed.
Hata sasa ukijaribu kutunza sheria, ukifuata sheria utalaaniwa tu.
Oh, I don't like the law. God, we need a new law.
Nimeshindwa katika sheria. Mungu ameandika amri mpya.
This is what God says.
Hivi ndivyo Mungu anasema.
The new law is that I will forgive their iniquity and I will remember their sins no more.
Hii sheria mpya, nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
According to that law, Jesus was crucified and received all the punishment for our sins
Kulingana na hiyo amri, Yesu akasulubiwa, akapokea kama adhabu yote ya dhambi zetu, akasamehe dhambi zetu zote.
and forgave all our sins. Amen.
Amina.
Amen, everyone.
Amen. Kila mmoja
He cleansed all our sins as white as snow.
aliosha dhambi zetu zote nyeupe kama theluji.
But the sad thing is,
Lakini kitu cha huzuni ni
so many people pray today saying, God, I'm a sinner, please forgive me.
watu wengi wanaomba leo kwa Mungu, Mungu mimi mwenye dhambi, tafadhali nisamehe.
So many people say that.
Watu wengi wanasema hivyo, hawaamini Biblia.
They are not believing the Bible. For I will forgive their iniquity
Nitausamehe uovu wao,
and remember their sin no more.
wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
This is so precious.
Hii ni ya thamani sana.
한 번은 우리가 그 크리스마스 칸타타를 한국에서
And one time we were having the Christmas cantata in Korea.
Wakati fulani tulikuwa na maonyesho ya Christmas Cantata Korea.
And that night we had the Christmas cantata in Jinju.
Wakati wa usiku tulikuwa na maonyesho ya Christmas Cantata Jinju.
And in the morning I got in the car and I went to Jinju.
Asubuhi nikapanda gari nikaelekea Jinju.
I went to the Jinju church.
Nikaenda katika kanisa la Jinju.
성도들이 이렇게 사역자하고 사모님 성경 공부
And during the daytime, I had Bible study with the pastors and the pastors' wives at the Jinju church.
Wakati wa nilikuwa na masomo ya Biblia na wachungaji na wake wa wachungaji.
And so in the morning, I had Bible study with the pastors. In the afternoon, I was supposed to have Bible study with the pastors' wives.
Basi asubuhi nilitakiwa kuwa na ushirika na wachungaji, lakini mchana nikawa na wamama wachungaji, lakini kwa sababu nilichoka sikuweza kulala, nikasema nitaenda kulala kidogo.
But the night before, I didn't get much sleep, so I got very sleepy. So I said, I'm going to doze off for a little bit. But instead, Pastor Park Yong-ju, why don't you share the word, I said.
Lakini baada ya hiyo mchungaji Yongju Park, kwa nini usishirikiane na hiyo?
And so I leaned my head against the wall and I dozed off for a little bit.
Nikasema. Basi nikaweza kuweka kichwa changu katika ukuta nikalala kidogo.
Pastor Park Yong-ju was ministering in America and he was having difficulty, so I called him in.
Mchungaji Park Yongju alikuwa anahudumu kule Marekani, alikuwa na ugumu.
Pastor Park Yong-ju is my nephew. He's the son of my younger brother.
Hata huyu mchungaji Yongju Park yeye ni binamu yangu, ni mtoto wa kaka yangu.
I told him, Yongju, why don't you come to Seoul?
Nikamwambia Yongju, kwa nini usije mji wa Seoul?
And I wish you could drive my car for me.
Ningependa uendeshe gari langu, uendeshe kwa ajili yangu ili uweze kujifunza zaidi kuhusu imani.
And also, I hope you could learn more about faith.
And I had him drive my car.
Basi nikamfanya aweze kuendesha gari yangu.
And then also he would be with me in my office.
Inamaanisha hata atakuwa pamoja nami katika ofisi yangu.
And as Pastor Park Young-ju was with me in the office, he saw something so amazing.
Mchungaji Park Yong-ju alipokuwa pamoja nami ofisini, aliona vitu vya ajabu sana.
Many brothers and sisters come with their problems.
Ndugu na dada wanapokuja na shida zao,
But once the Bible opens up, all their problems get solved.
Biblia inapofunguliwa tu shida zao zote zinasuluhishwa.
He was amazed. And he got to have faith in his heart.
Akawa amestaajabu, akapata imani kupitia hiyo.
And so I closed my eyes for a little bit and told Youngju to speak.
Nikafunga macho yangu kidogo, nikamwambia Yongju aseme.
I was completely shocked.
Nikashtuka sana.
너무 귀한.
How could he? And he's from that day, he began to do amazing things.
Anawezaje kufanya hivi? Tangu siku ya kwanza amefanya vitu vya ajabu.
And I sent him to the Bundang Church to minister there.
Basi nikamtuma katika kanisa la Bundang afanye huduma huko, na kanisa linafanywa upya kila siku.
And the church is being renewed every day. It's a simple thing.
Ni kitu cha kirahisi, si usijiamini we mwenyewe, uamini Mungu.
Not trusting yourself. And it's about trusting God.
성경은 우리에게 뭐라고 말하냐면
And what does the Bible tell us?
Biblia inatuambia nini?
For I will forgive their iniquity, and I will remember their sins no more.
Nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
And the real strange thing is,
Na kitu cha ajabu ni cha kweli ni
하면서
you say Jesus died on the cross for my sins, but people don't believe that.
umesema Yesu amekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, lakini watu hawaamini, wanasema wao ni wenye dhambi.
They say they're sinners.
저녁 너무 좋은 크리스마스 칸타타를
And then that evening we had a wonderful Christmas cantata in Jinju.
Na wakati wa jioni tukawa na wakati mzuri wa Christmas kantata Jinju.
And that night I was supposed to spend the night at the Jinju church.
Na wakati wa usiku nilihitaji kulala katika kanisa ila Jinju.
저녁 보러 오세요. 한번 오세요. 그래서
But the Hapcheon Church brothers and sisters said to me, Pastor, visit our church, visit our church.
Lakini kanisa la Hapcheon nikasema, mchungaji utembelee kanisa letu, utembelee.
And I thought this was my only chance.
Nikasema hii ni nafasi yangu tu, nikaenda kanisa la
So I went to the Hapcheon Church.
칸타타를 마치고 뭐 정리하고 이제 가니까 12시쯤
Hapcheon.
And we went there after the cantata ended, so it was like midnight.
Tulienda huko baada ya Christmas kantata kuisha, ilikuwa kama usiku wa manane.
And when I got there, all the brothers and sisters came.
저녁에
Wakati nikaona ndugu na dada wamekuja.
So it was past midnight, but I preached the word to them.
Ingawa ilikuwa ni usiku wa manane, nikahubiri neno kwao, na lakini baada ya kumaliza, msichana mmoja mdogo akaja ataka kuonana na mimi.
And then we were done. But one lady, she came to see me. Oh, Pastor, I can't live like this anymore.
Ah, mchungaji, siwezi kuishi kama hivi.
She's been married for 23 years.
Aliolewa miaka 23
And her husband at the start of the marriage, for the first 3 years, he didn't drink.
na mume wake tu baada ya kuoana miezi tu mitatu ya kwanza kunywa pombe, lakini baada ya miezi hiyo akaanza kunywa pombe, na saizi hali chakula chochote,
But from the third year, he started drinking. And now he doesn't even eat. He just takes the strong soju liquor.
anakunywa tu pombe kali soju, anakunywa chupa 10, 12 kwa siku.
He drinks 10, 12 bottles a day, she said. When she comes home from work
Akasema akitoka tu kazini,
밥에 술병 있지만 그것 지금 그렇게
and cleaning up all the bottles in the living room all over the house, that was so painful for her.
ninasafisha tu chupa katika kama bavalanda.
She cried, came to me and said, I can't take this anymore.
Hii ni huzuni sana kwangu. Nikamwambia siwezi kuishi na yeye tena zaidi.
And I told her, stop crying.
Nikamwambia dada, acha kulia, kesho asubuhi umlete mume wako hapa.
But tomorrow morning, bring your husband here. And the early next morning, her husband came.
Asubuhi mapema mume wake akaja.
After service, I sat down with him.
Baada ya ibada nikaketi chini pamoja naye,
I read to him a Bible verse.
nikamfunulia mstari wa Biblia katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 14.
Hebrews chapter 10, verse 14. And there it says, for by one offering he hath perfected forever them that are sanctified.
Hapa inasema, maana kwa toleo moja amekamilisha hata milele hao wanatakaswa.
It's not that we became holy.
Sio kwamba Yesu
Jesus,
몸을 들여서
by giving his own body, he not only sanctified us, but also perfected us forever.
kwa kutupatia kama mwili wake mwenyewe, sio kwamba ametutakasa tu, pia ametukamilisha milele.
I read that to him.
Nikasoma huu mstari kwake,
I told the brother to read this.
nikamwambia huyo ndugu asome, subiri kidogo,
Go ahead and read it. For by one offering he hath perfected forever them that are sanctified.
maana kwa toleo moja amekamilisha hata milele hao wanatakasa.
He read it. I asked him.
Akasoma, nikamuuliza,
형제 보고 성경 하나님이 말씀하신 영원히 온전케 했다고.
In the Bible, God says to you, brother, you're perfected forever.
katika Biblia Mungu anasema na we ndugu, Mungu amekamilisha milele.
Brother, are you perfect? He said, I'm not.
Nikamuuliza ndugu, umekamilishwa?
I drink every day. How could I be perfect?
Akasema hapana, ninakunywa kila siku, nawezaje kuwa mkamilifu?
I told him, brother, don't look at the circumstances, but look at the word of God.
Nikamwambia ndugu, usiangalie hali, angalia neno la Mungu.
Brother, you say you're not perfect.
Wewe unasema sio mkamilifu.
The word says you're perfected forever and sanctified.
Neno linasema umekamilishwa milele, umetakaswa.
Are you right or the words of the Bible right?
We uko sahihi au neno la Biblia iko sahihi?
The Bible is right.
Biblia iko sahihi.
So brother, you're perfect, right? You're holy, right?
Hivyo ndugu, we ni mkamilifu, we ni mtakatifu, si ndio?
No, I'm not.
Hapana, hapana.
성경에서 거룩하다고 하잖아.
The Bible says that you're sanctified.
Biblia inasema umetakaswa, inasema umekamilishwa milele.
It says you're perfected forever. Believe the words of the Bible.
Amini neno la Biblia.
He here is Jesus.
Huyu ni Yesu.
십자가에 못 박혀 죽은 제물을 드려서
Through Jesus dying on the cross, he offered his body.
Kupitia Yesu kufa msalabani alitoa mwili wake, ndio maana dhambi zetu zimesamehewa, tumesamehewa milele.
That's when your sins were forgiven. They're forgiven forever. That's why he says you're perfected forever.
Ndio maana anasema umekamilishwa milele.
Do you understand? Yes, I understand.
Umeelewa? Ndiyo, nimeelewa.
Are you perfect?
Je, wewe ni mkamilifu?
Oh, no, I'm not.
Hapana.
한 30분 둘이 싸웠어.
I argued with him for 30 minutes.
Niligombana naye kwa dakika 30.
And then after 30 minutes, he said that he's perfect.
Baada ya dakika 30 akasema nimekamilishwa.
Brother, are you really perfect?
Nikamuuliza, ndugu, kweli wewe umekamilishwa?
Oh, yes, God says that I'm perfect. The word of God is right.
Ndiyo, ndiyo, Mungu amesema ni mkamilifu, neno la Mungu ni sahihi, lakini unakunywa.
But you drink.
온전한 거 아닙니까?
But still, if God says I'm perfect, I'm perfect, aren't I?
Lakini bado Mungu anasema ni mkamilifu, mimi ni mkamilifu.
You're an alcoholic, but you're perfect.
Wewe ni mnywaji pombe, je, wewe ni mkamilifu?
It says God perfected me.
Mungu akasema Mungu amenikamilisha mimi.
That's what this brother said after 30 minutes.
Hivi ndivyo ndugu akasema baada ya dakika 30, ingawa nimekunywa, ingawa nimefanya uovu, Mungu ameosha mimi kupitia damu ya Yesu.
Even though I drank, even though I've done evil, God washed me by the blood of Jesus. And if he says I'm perfected, I am perfect.
Kama amesema mimi ni mkamilifu, hivyo mimi ni mkamilifu.
형제,
That's what that brother answered.
Hivi ndivyo ndugu akajibu.
And do you know what happened from that day?
Unajua kuanzia wakati huo nini kilitokea?
When he would wake up in the morning,
Kila akiamka asubuhi mapema,
한 컵에 이렇게 마시는데
the soju is strong liquor, so they use a very small shot cup to drink.
kama hii pombe kali inaitwa soju, anakunywa kwa kikombe kama kidogo, basi akawa akinywa tu kama vikombe viwili.
He used to pour 2 bottles into a bowl, and he used to chug it down and start his day.
Basi akaanza kama kufunga hii siku, akaanza siku yake.
One day, his wife got so mad,
Siku moja kama mke wake alichanganyikiwa, akaenda katika duka la pombe akanunua kama hizi chupa 5, akazibeba kwa mara moja,
she went to the liquor store and bought 5 bottles. 5 2-liter bottles. And she couldn't carry them all at once. She carried 2 bottles on each side and brought them home.
akabeba mbili mbili kila mkono, akazipeleka hadi nyumbani.
And the brother was shocked.
Alafu huyu ndugu akashtuka, unataka mimi ninywe hii pombe na nife?
You want me to drink this and die? Yeah, I wish you were dead. Die.
Akasema ndiyo, ningetamani ufe, kufa.
But
Lakini
he couldn't help it. He just kept on drinking.
hakuweza kusaidika, lakini aliendelea tu kunywa.
He tried so many times to stop drinking, but it was so painful. He could not stop.
Alijaribu mara nyingi kuacha kunywa pombe, lakini ilikuwa na maumivu hakuweza kunywa.
This brother could not quit drinking.
Basi hakuweza kuacha kunywa pombe.
And his wife said, I can't take this anymore.
Lakini mke wake akaweza sema siwezi kuvumilia zaidi.
He's drunk 365 days a year. She can't talk to him.
Anakunywa siku 365 kwa mwaka.
She couldn't do anything.
Hakuweza kufanya kitu chochote.
But the amazing thing was,
Lakini kitu cha ajabu ni kwamba
the brother believed the scriptures.
huyu ndugu alipoamini huu mstari neno, kwa toleo moja amekamilisha milele hao wanatakaswa.
For by one offering he hath perfected forever them that are sanctified. I didn't do this.
Namuamini Yesu.
십자가에 못 박히면서 형제 재벌 다 받았어. 그 죄가 씻어졌어. 거룩해, 온전해.
Through Jesus being crucified, he received all the punishment for your sins. He washed you clean. You're perfect. You're whole.
Kupitia Yesu kusulubiwa aliosha dhambi zako, umekamilishwa, umetakaswa.
These are not my words. This is the words of the Bible.
Haya si maneno yangu, ni maneno ya Biblia.
And that day the brother believed this.
Siku hiyo huyo kaka akaamini hii.
Now, brother, are you perfect?
Saizi kaka, wewe ni mkamilifu?
Yes, I'm perfect.
Ndiyo, mimi ni mkamilifu.
Even though you drink,
Ingawa utakunywa pombe, bado Biblia inasema mimi ni mkamilifu.
still the Bible says I'm perfect. Then I'm perfect.
Hivyo mimi ni mkamilifu.
Even though you smoke, yes, I'm perfect.
Ingawa unavuta sigara, ndiyo mimi ni mkamilifu.
God perfected me.
Mungu amenikamilisha.
Good.
Hii ni njema.
And then do you know what happened?
Unajua nini kilitokea?
From then on, he doesn't even think about drinking.
Kuanzia wakati huo hakufikiria zaidi tena kunywa.
Before, he used to go crazy when he didn't drink.
Kabla alikuwa akiwa kama chizi kama asipokunywa pombe.
The word entered his heart
Neno lilipoingia moyoni mwake,
and got rid of all of his desires to drink.
Mungu aliondoa tamaa yote ya kunywa pombe, alifukuza kabisa hii tamaa.
Completely kicked out the desires. And I told him to enter the missionary school.
Nilipomwambia aingie shule ya mishonari, akaingia katika shule ya mishonari.
He came to the missionary school, and in a place called Jinyoung, he is ministering now.
Alafu nikamtuma sehemu inaitwa Jinyong, anafanya huduma sasa.
And it's so graceful.
Ni ya neema sana, ni kanisa dogo.
It's a small church. He and his wife are so happy.
Yeye na mke wake wana furaha sana, wana furaha sana.
They're so happy. Not by his determination.
Sio kwa juhudi yake.
He accepted the word of God by faith.
Alikubali tu neno la Mungu kwa imani.
When you do that, God works in you.
Alipofanya hivyo, Mungu akafanya kazi.
I committed sins.
Ndiyo, nimetenda dhambi, kwa hiyo mimi ni mwenye dhambi.
Therefore, I'm a sinner. But what does God say?
Lakini Mungu anasemaje?
No, your sins are washed.
Hapana, dhambi zako zimeoshwa.
When Jesus was crucified, he received the punishment for your sins.
Yesu aliposulubiwa alipokea adhabu kwa ajili ya dhambi zako, dhambi zako hazikubaki.
Your sins do not remain. And you fight with Jesus.
Alipigana na Yesu.
God says you are justified. You are holy.
Yesu anasema umehesabiwa haki, wewe ni mtakatifu, umekuwa mwenye haki.
You have been made righteous. Oh, no, no, I'm a sinner.
Hapana, hapana, mimi ni mwenye dhambi.
There is no end.
Hamna mwisho.
One day man believes the word of God.
내가 죄를 지었지만
Siku moja mtu alipoamini neno la Mungu, nimetenda dhambi, ingawa ni mwenye dhambi, ingawa ni mwovu,
Even though I sinned, even though I'm a sinner, even though I'm evil,
의롭다면 의롭다.
if God says I'm justified, I am justified.
kama Mungu amesema nimehesabiwa haki, nimehesabiwa haki.
If God says I'm righteous,
Mungu akisema mimi ni mwenye haki,
God says that I'm righteous. He knows I sinned.
Mungu anasema mimi ni mwenye haki, anajua mimi nimetenda dhambi.
He knows I sinned. He knows I lied.
Anasema nimesema uongo, anajua
I sinned, I lied, I committed many sins.
nimetenda dhambi, nimesema uongo,
But the punishment of those sins ended at the cross.
lakini adhabu ya hiyo dhambi imeisha msalabani.
In God's eyes, we are righteous.
Mungu anasema sisi ni wenye haki.
그걸 나를 묶어 죄인을 만들어.
Satan says, oh, you're not perfect. You're a sinner. He ties you up.
Lakini shetani anasema wewe sio mkamilifu, wewe ni mwenye dhambi, anakufunga.
Many people listen to that voice of Satan.
Watu wakisikia sauti ya shetani,
Even though they say they believe in Jesus, so many say that they're sinners.
ingawa anasema anamwamini Yesu, lakini watu wengi wanasema wao ni wenye dhambi.
Hebrews chapter 10, verse 14.
Waebrania sura 10 mstari wa 14.
For by one offering he hath perfected forever them that are sanctified.
Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa.
We commit sins.
Tumetenda dhambi,
또 죄를 짓기 때문에 죄인이라.
And even we see the forgiveness of sins, we commit sins, so we say that we're sinners.
ingawa tumesema tumepokea dhambi, lakini sisi ni wenye dhambi.
But that's not what the Bible says. For by one offering, he has washed away our sins forever.
Lakini Biblia inasema kwa toleo moja ameosha dhambi zetu milele.
And this comes out in Hebrews chapter 9, verse 11.
Alafu katika Waebrania sura 9 mstari wa 11,
But Christ being come and high priest of good things to come,
lakini Kristo akiisha kuja aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwepo, kwa hema iliyokubwa kamilifu zaidi isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu, kuna hiyo hema iliyoko mbinguni.
by a greater and more perfect tabernacle, not made with hands, that is to say, not of this building. There is the temple which is in heaven. Modeled after that, Solomon built the temple.
Baada ya hapo Solomoni akajenga hii hekalu katika hii nchi duniani.
The temple on earth. The temple on earth, this is the realm of time.
Lakini hii hekalu la duniani linaendana kulingana na muda.
It forgives your sins.
Nimesamehe dhambi zako,
It forgives your sins for a limited time. Even though your sin is forgiven, if you sin again, you become a sinner again.
kama unasamehewa dhambi zako kwa muda wa kitambo tu, lakini kama ukitenda dhambi tena umekuwa mwenye dhambi tena.
So in the Old Testament, they had to kill lambs every day to wash away their sins.
Kwa hiyo katika Agano la Kale lazima waue wanakondoo kila siku ili kuosha dhambi zao, lakini Yesu Kristo aliposulubiwa kupitia damu yake hakuweza kuipaka hii damu katika madhabahu iliyoko duniani, lakini aliipaka katika ile mbinguni, alinyunyiza damu yake.
But Jesus, when he was crucified, with his blood, he did not put it at the altar on earth, but he went up to heaven and sprinkled at the altar in heaven. And that's talked about in Hebrews chapter 9, verse 11.
Hii ndio inazungumzia Waebrania 9:11.
But Christ being come a high priest of good things to come,
Lakini Kristo akiisha kuja aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwako,
by a greater and more perfect tabernacle, not made with hands, that is to say, not of this building.
kwa hema iliyo kubwa kamilifu zaidi isiyofanyika kwa mkono, maana yake sio ya ulimwengu, inamaanisha hiyo hema iliyoko mbinguni.
This is talking about the temple in heaven. The temple on earth was made by the hands of man.
Hema iliyoko duniani imefanywa na wanadamu, lakini hema iliyoko mbinguni haikufanywa na mikono ya wanadamu.
The temple in heaven was not made by the hands of man. By that tabernacle, verse 12,
Katika hiyo hema, mstari wa 12,
neither by the blood of goats and calves, but by his own blood.
wala si kwa damu ya ndama, bali kwa damu yake mwenyewe.
And then what does it say?
Alafu inasemaje?
Entered once into the holy place, having obtained eternal redemption for us.
Aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
In heaven, everything is eternal.
Kule mbinguni kila kitu ni cha milele.
We can't go to heaven with this body. We got to get a new body.
Hatuwezi mbinguni na huu mwili, tunaenda mbinguni na mwili mpya, mwili ambao usioharibika, usiokufa.
A new body that does not die, that does not corrupt. There, everything is eternal.
Kila kitu kule ni milele, na aliweza kukomboa dhambi zetu milele kule.
And he redeemed our sins eternally there. Even though Jesus was crucified on earth,
Ingawa Yesu alisulubiwa hapa duniani,
he took his blood and sprinkled it at the temple in heaven.
lakini alichukua damu yake akainyunyiza katika madhabahu ya mbinguni.
Let's look at Hebrews chapter 10, verse 10. What does it say?
Katika Waebrania sura 10 mstari wa 10 inasemaje?
By the which will we're sanctified through the offering of the body of Christ once and for all.
Katika mapenzi hayo umepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
And every priest standeth daily ministering and offering oftentimes the same sacrifices, which can never take away sins.
Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi.
These are the offerings on earth.
Hizi ni dhabihu katika dunia.
It only washed away their sins for that time, not forever. But in verse 12,
Inaosha dhambi zako wakati huo tu, sio milele. Lakini mstari wa 12,
영원한 제사를.
but this man, after he had offered one sacrifice for sins forever,
lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo milele.
Jesus gave eternal sacrifice,
Yesu Kristo alitupatia dhabihu idumuyo milele.
meaning once and for all, he washed away sins forever.
Inamaanisha mara moja tu aliosha dhambi zetu milele,
And he sprinkled his blood at the eternal temple in heaven.
na aliweza kumwaga damu yake katika hema iliyoko mbinguni ya milele.
But Christ, he, after he had offered one sacrifice for sins
Lakini Yesu Kristo alipotoa dhabihu moja idumuyo milele, mstari wa 10, tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake.
Forever, from henceforth expecting till his enemies be made his footstool. Verse 14.
Mstari wa 14,
영원히 온전케 했습니다.
For by one offering he hath perfected forever them that are sanctified. Jesus was crucified once.
maana kwa toleo moja ameukamilisha hata milele hao wanatakaswa.
Verse 15.
Yesu alisulubiwa mara moja tu. Mstari wa 15,
Whereof the Holy Ghost also is a witness to us.
na Roho Mtakatifu naye ashuhudiwa.
Verse 16.
Mstari wa 16,
지켜서 지금 하시고 내 법을 저희 마음에 두고 저희 생각에 기록하라.
This is the covenant that I will make with them after those days, saith the Lord. I will put my laws into their hearts, and in their minds will I write them.
hili ni agano tutakayoagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo.
17. And their sins and iniquities will I remember no more.
Mstari wa 17 inasema dhambi zao na uasi wao sitokumbuka tena kabisa.
Now where remission of these is, there is no more offering for sin.
Basi ondoleo layo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi.
God did not want us to look at the law of the Ten Commandments.
Mungu hataki sisi tuangalie sheria amri 10.
That's why in Romans chapter 8, verse 1.
Ndio maana Warumi sura 8 mstari wa kwanza anasema sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa wao walio katika Kristo Yesu,
Therefore there is no condemnation to them who are in Christ Jesus. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made you free from the law of sin and death.
kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
The law of sin and death is the law.
Hii sheria ya dhambi na mauti ni sheria.
If you commit sins, it makes you into a sinner, it brings you death. But the law of the Spirit of life
Ukiwa ni mwenye dhambi, umetenda dhambi na kufanya wewe ni mwenye dhambi, unakufa. Lakini sheria ya Roho wa uzima ni sheria ambayo Yesu aliandika kwa kidole chake katika nchi.
is the law that Jesus, when he wrote with his finger on the ground. That law, it's not according to what you do, it's according to Jesus.
Hiyo sheria sio kulingana na kile ulichofanya, lakini kulingana na Yesu.
When I was young,
Nilipokuwa mdogo,
초등학교에서 운동을
in the spring and the fall, there is the sports day at school, and the kids run.
majina ya spring na fall, tulikuwa kama na mashindano, wanafunzi watoto wanakimbia.
And there is a running race where you have to run with your dad.
Kama kuna mbio ambazo unakimbia na baba yako.
Dads have to take their sons and run the race.
Baba yako anakubeba mtoto wake na anakimbia, lakini kwa sababu mtoto hawezi kama kukimbia kama baba,
But the sons can't run as fast as the fathers. And there was a father who picked up his son and ran fast and got first place.
alafu huyu mtoto kama baba anambeba huyu mtoto alafu anakimbia anashinda hizo mbio.
The son didn't do it, the father did it. That's right.
Mtoto hakufanya chochote, lakini baba amefanya hivyo.
The first law, we get punished depending on what we do.
Sheria ya kwanza tulikuwa tukihukumiwa kulingana na tunachofanya, lakini sheria ya pili inategemea vile Yesu amefanya.
But the second law, we are blessed depending on how Jesus does.
Amen.
And Jesus being crucified became ours.
Yesu aliposulubiwa ikawa kwa ajili yetu.
Right then, all of our sins were forgiven.
Halafu wakati huo dhambi zetu zote zikasamehewa.
And it's about us believing that.
Sisi tu tunahitaji kuamini hiyo.
Amen.
Amina.
영원히 온전하게
The cross of Jesus has washed us away perfectly.
Msalaba wa Yesu umetuosha dhambi zetu milele.
That's what Hebrews we read today is talking about.
Ndio maana Waebrania ambayo tumesoma leo inazungumzia kupitia kuteswa kwake ameosha dhambi zetu milele.
Through his crucifixion, he has washed away our sins forever. All of your sins have ended at the cross.
Dhambi zako zote zimeisha msalabani.
Your sins do not remain anymore.
Dhambi zako hazibaki tena kabisa.
Jesus received all the punishment for your sin,
Yesu alichukua hii hukumu ya dhambi zako na akakufanya kuwa mtakatifu na mwenye haki.
and he has made us holy and righteous. Amen, everyone.
Ameni. Kila mmoja
Let us believe the cross of Jesus.
tuamini msalaba wa Yesu.
It has delivered us from sin.
Ametuokoa kutoka katika dhambi.
With hallelujah, I praise the Lord.
Haleluya, ninamtukuza Bwana.
Let us pray.
Tuombe.
사랑하는 거룩하신 하나님,
Our loving Holy Father God,
Baba yetu mpendwa, mtakatifu Mungu,
뚜껑을 닫고 열지 못하고
truly, God, you placed the Ten Commandments inside the ark and you closed the lid and you let it not open.
kweli uliweka hizi amri 10 katika sanduku la agano na ukafunga mfuniko ili tusione.
And you had us believe that through the blood of the cross you made us righteous.
Tunahitaji tukuamini kupitia damu ya msalaba imeosha dhambi zetu.
To see, by Satan, we only thought of our sins and we said that we're sinners.
Lakini kwa sababu ya udanganyifu wa shetani nasema sisi ni wenye dhambi na tu.
Now we look at the blood of Christ, which was shed on the cross for us.
Lakini sasa tuangalie damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu, akaosha dhambi zetu zote.
Right then, all of our sins were washed. The important thing is,
Na kitu cha muhimu,
God, you're telling us our sins are washed.
Mungu unatuambia dhambi zetu zimeoshwa, sisi ni wenye haki.
You told us that we are righteous. We thank you. We believe.
Tunakushukuru, tunaamini.
If you say we are righteous, then we are.
Kama ukisema sisi ni wenye haki, sisi ni wenye haki.
Let us no longer
Tusijiangalie wenyewe,
are servants of sin, but servants of God.
tusiwe watumwa wa dhambi, bali watumwa wa Mungu.
Let us all believe this word and receive the forgiveness of sins
Tuamini hili neno na tupokee msamaha wa dhambi,
and become children of God and have us live the blessed life.
na tuwe watoto wa Mungu na tuishi maisha ya baraka.
We thank you, Father God.
Tunakushukuru Baba Mungu.
Brother Shim Hong-sup, from the day he believed, the desire to drink was gone.
Huyu ndugu Shimon Park Alipoamini, tamaa ya kunywa pombe ikaisha.
Jesus came to his heart and washed away all his sins.
Yesu alipoingia moyoni mwake akaosha dhambi zake zote, na moyo wa shukrani anaishi kwa ajili ya Injili.
And in that thankfulness, he is living for the gospel. May you bless him.
Mungu mbariki.
We thank you.
Tunakushukuru.
In the name of Jesus Christ we pray.
Katika jina ya Yesu nimeomba, amen.
Amen. Thank you, everyone.
Asante kila mmoja.